Ndio peke yake sisi viumbe twamuomba msaada yeye, na pia kuna jina lake maalum. Japo leo kila mtu anaamka eti kuna jina la Mungu linaitwa hivi, si kweli. Mungu ako na jina lake maalum, na hili jina yeye Mwenyezi Mungu amejifunua kwa manabii wake. Qur'ani sura ya 17 aya 110. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu ako na majina yake, amejitakasa kwa majina yake, amejitakasa kwa sifa zake. Inasemaje? 17:110 Qur'ani.
17:110 Qur'an nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Safi. Ehe. Hapa Mwenyezi Mungu anajifunua kwa jina lake, sio sifa, kwamba yeye Mwenyezi Mungu huyu tunatakiwa tunapomuomba tutumie jina lake la Allah. Endelea kusoma, inasemaje?
au muombeni kwa jina la Ar-Rahman.
Aha. Ama ukishindwa kumuomba kwa jina la Allah, lete jina la pili, anaitwa Ar-Rahman. Haya ndiyo majina ya Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu huyu ako na sifa zake, halali wala hasinzii. Yeye ndiyo mwanzo na yeye ndiyo wa mwisho, na yeye ndiyo anastahiki kuhimidiwa na viumbe vyake. Kisha tumuombe Mwenyezi Mungu azipeleke salamu zetu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu amempa daraja akampa utukufu tofauti sana na manabii wengine. Sura ya 17 hiyo hiyo
Mwalimu
aya 105. 105 Qur'ani.
17:105 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
105 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na kwa ajili ya kuleta haki,
Endelea.
na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeiteremsha Qurani.
Safi. Subiri sasa. Allah anasema makusudi makubwa ya kuwepo kitabu chetu cha Qur'ani hii ni kwa sababu ya kuileta haki ndani ya dunia tunaishi. Hebu angalia fundi wa kuzungumza vile anajua kuyapanga maneno. Allah anasema kwa ajili ya kuleta haki ndani ya dunia tunayoishi, Allah ameiteremsha Qur'ani. Ehe, twende.
Inasema
Ndio,
na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni. Ndio
ndiyo tumeiteremsha Qurani,
Allah anasema ameiteremsha Qur'ani. Endelea.
na kwa haki imeteremka,
Na kwa haki kabisa hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Endelea.
na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema.
Hapa inageuka tena habari, anazungumziwa sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hebu rudia unipe raha wewe, inasemaje?
Inasema
Safi.
na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeiteremsha Qurani, na kwa haki imeteremka,
Ehe, asante. Na kwa haki Qur'ani imeteremka. Endelea.
na hatukukuleta
Hatukukuleta wewe Nabii Muhammad isipokuwa ndio
ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
kwanza wewe Nabii Muhammad kuna habari njema inatakiwa uambie watu, na si habari zozote unazoambia isipokuwa ni kuwabashiria watu kwamba kwanza wewe ni mtume, kisha unawaambia watu kwamba wewe ni taa, wewe ndio nuru, wewe peke yako ndio umetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ufafanuzi wake unasemaje? 105.
Haina imani.
Haina basi, haina shida. Hebu mpe kakangu mwenye kofia ya dukani leo. Messi namuona karibu sana leo, nisiongee sana, usiseme nilikuja mimi jamaa na niogopa.
Akashindwa kunipa maiki. La, kuogopana hapa hamna. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Wewe unakaa mfuasi wa Nabii Muhammad kabisa.
Hamna kitu kama hicho.
Wewe unamfuata Nabii Muhammad bila wasiwasi.
Hakuna.
We mbona ukose kumfuata? Wewe unamfuata nani?
Mimi namfuata Yesu.
Una hakika we unamfuata Yesu na mimi namfuata Muhammad, na wewe pia unamfuata Muhammad.
Ndiyo, na uhakika. Ndiyo. Mimi simfuati Muhammad.
Wewe mpe huyo maiki nikuonyeshe. 222 Qur'ani.
Jina yake anaitwa Messi, yani Messi Musona.
Nesi sura ya pili aya 222. Kwa hiyo nimetamka 2 2 2 2 4.
2 2 2 2 nasema,
Aha.
na
Anasema hamfuati Nabii Muhammad, anamfuata Yesu. Sikiliza hiyo. Aha.
wanakuuliza juu ya hedhi, waambie huo ni uchafu.
Safi. Hebu mpe kwanza. Umesikia hapo
Nimesikia.
nini?
Nasikia anataja mambo ya uchafu hapa, sijui kama uchafu ni nini.
Si unaona sasa? Mpe sasa. Mpe arudie tena. Ehe.
Watu uchafu bali tumekuwa.
Soma hiyo, nikwambie unamfuata kwa mlango wa nyuma.
Na wanakuuliza juu ya hedhi.
Inasemaje? Juu ya nini? Mpe.
Hedhi
Unajua hiyo?
Heri. Heri ni nini?
Sio heri.
Ni nini? Si useme. Mbona ni kama sielewi. Heri, heri.
Inaitwaje?
Heri.
Ni nini hiyo?
Kwa Kiswahili ni nini?
Si ndio Kiswahili hicho?
Hiyo mimi sijui.
Utajua hiyo.
Okay.
Na hujui. Bibi unaye?
bibi uko nayo?
Mwanamke? Bado.
Ndio usijue hiyo, acha hiyo. Wewe utaijua wapi hiyo? Haya, hiyo kama hujui mpe. Maliza hiyo. Inasemaje? We bibi huna
Na wanakuuliza juu ya hedhi.
mambo mengine tukuachie. Sasa huyu tutamwambiaje wallahi?
Tabana.
Tuhame hiyo. Hajui, hajui.
Naam.
Messi huna mke? Hebu chukua maiki. Mke huna?
Mimi sina mke.
Miaka ngapi wewe?
Mimi miaka.
Taja miaka usiogope.
Hiyo ni siri yangu.
Hakuna siri ya kutaja miaka wewe. Miaka ni bangi.
Hiyo ni siri yangu.
Taja miaka, uko na mingapi wewe?
Yaani sisi ni tofauti na nyinyi. Nyinyi mnaoa mapema, sisi hatuoi mapema.
Swala la kuoa hapo halipo. Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi hiyo ni siri yangu. Ukikuja kwa sisi wawili tutakuja nikwambie mwenyewe.
Tukiwa wawili.
Ndio.
Lakini umri wa kuoa si ndio unapita sasa?
Haujapita.
Unapita.
Ndio huyu sasa.
Na utaoa.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Halafu unamfuata Yesu.
Ndio namfuata Yesu.
Mpe hiyo. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Ehe. Safi. Mpe. Kuna watu wanaambiwa hapa. Sawa eh?
Ndio.
Wajifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu si mwalimu?
Ni mwalimu.
Wale wanaosema tunamfuata Yesu itabidi wajifunze kwa nani?
Wajifunze kwa Yesu Kristo kama mimi ninavyojifunza kwa Yesu.
Asante sana. Kwa hiyo vile unajifunza uko sawa, sio?
Iko sawa ndio.
Usioe.
Nisioe? Amna.
Kwani Yesu ameoa?
Yesu hajakuja duniani kuoa.
Wewe umekuja kuoa?
Mimi kwenye Bible, unisikilize.
Sio Bible wewe. Kwanza.
Mimi Bible inaniruhusu. Bible ni neno la Mungu. Neno la Mungu mimi inaniruhusu nioe.
Asante.
Yesu hajamruhusu kuoa.
Yesu hajamruhusu kuoa, lakini yeye anasema jitieni nira yangu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kisha mafunzo muyachukue kwangu ama kwa Bible.
Mafunzo ya Yesu.
Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu ama kwa Bible.
Unajua Yesu sisi tunamfuata, lakini kuna utofauti wa sisi na Yesu. Kuna utofauti mkubwa sana.
Sijazungumzia utofauti. Hebu ngoja Messi.
Ndio.
Hebu fungua hiyo andiko alione. Yesu anasema jitieni nira yangu. Hajasema jitieni nira yangu mjifunze kwa Bible.
Hakuna.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, sio kwa Biblia. Rudia hilo andiko.
Mathayo 11:29 inasema,
Aione Messi, angalie vizuri hiyo.
Messi, Jitieni nira yangu,
Aha. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwa Biblia, kwa Biblia.
mujifunze kwangu, labda avute.
Mpe sasa. Yesu anasemaje?
Yesu anasema tujifunze kwake.
Sio kwa Biblia.
Tatizo ni unajua, kila siku na mzee mimi namionyesha, tunapozungumza maneno ya Biblia tuheshimu context. Yaani tusichanganye vitu.
Hivyo ndio nakataa mimi, tusichanganye vitu.
Yeah. Tusichanganye.
Kwa hiyo Yesu anasema tujifunze kwake ama kwa Biblia?
Tujifunze kwake na maneno yake yeye Yesu iko kwenye Biblia.
Asante sana, asante. Wewe ni mfuasi wa Yesu,
Mimi ndio kwake kupitia Biblia.
Unajifunza kwake. Asante. Si hujaoa wewe?
Mimi sijaona.
Zuia hapo hapo. Nini?
Sikia.
Wewe usioe, zuia hapo hapo.
Ukisema hivyo inamaanisha haujaelewa vizuri Biblia.
Mimi nimeelewa hivi.
Na haujaelewa. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wale walikuwa wameshaoa.
Asante.
Hajawaambia waende wafukuze wake zao. Petro alikuwa na mwanamke, Biblia imesema hivyo.
Aha. Ndio.
Sijui kama unajua.
Najua.
Petro alikuwa anaoa, na kwa siku akamwambia sisi tumeacha wake zetu, tumeacha vyote, tumekufuata wewe.
Aha. Ndio. Tukikufuata tutapata nini?
Yani unapotafsiria andiko ya Biblia kwa makini, usitoke kwenye context sababu yeah.
Ndio. Ndio. Narudi kwako, narudi kwako.
Kama Petro alioa na mimi ndio, na mimi naoa ndio,
Ngoja, Petro kaoa, sio? Petro kaoa. Kwa hiyo wewe unajifunza kuoa kupitia nani?
kupitia neno la Mungu Bible.
Anayekuambia jifunze kwangu nani?
Kujifunza. Yesu hajakuja kuoa.
Yesu hajakuja kuoa. Ndio maana hata wewe huoi.
Hajakuja kuoa. Sio hivyo.
Mimi sitaki wewe uoe.
Hautaki nioe?
Unaoa kwa nini?
Na kwa nini? Sababu mimi ni tofauti na Yesu. Mimi ni tofauti na Yesu.
Lakini anataka ujifunze kwake.
Lakini najitahidi
Kwani aliposema jifunze kwangu hakujua ni tofauti wewe na yeye?
kujifunza. Akuniambia nijifunze kwa contest ya kuoa. Kuna vitu vya aliniambia nimpate.
Mpe maiki huyo. Sura ya 4 yake 3.
Upole wake,
Haya, mpe maiki. Sura ya 4:3 Qur'an.
kujitoa kwake.
Watu wanamfuata Muhammad kwa mlango wa nyuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akitaja Muhammad mnaumia, lakini mafundisho mnachukua kwake.
Kabisa.
Sikiliza hiyo, uchukue hiyo.
4:3 inasema Suratu Nisa, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Ehe.
Na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu wa mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia wanawake kutowafanyia uadilifu wanawake.
Safi. Ehe. Rudia tena, rudia tena. Endelea.
Basi oweni mnaowapenda.
Hebu mpe kwanza. Hiyo ni Qur'ani. Sawa?
Na kwenye Bible ipo hiyo.
Hebu sikiliza ewe. Yaani Bible iseme oeni mnaowapenda.
Yeah.
Toa.
Nitoe.
Sasa hivi. Na ukitoa naachia maiki naenda kulala. Na iacha hii maiki sasa hivi. Yaani Biblia iseme oeni mnaowapenda katika wanawake.
Unaiacha?
Nakupa hii maiki uende nayo nyumbani. Na vyombo tunafunga hivyo, tutakuja Jumatano nyingine.
Usinime bando. Usinime, usinikatalie bando.
Ngapi ngapi?
Chunga ni Google mimi nakupa.
Yaani Google.
Na mzee mimi najua wewe utaheshimu maneno yako.
Hakuna.
Unasema nikitoa kwenye Bible andiko inayoturuhusu sisi vijana tuoe.
Ngoja sasa. Ehe. Sio kuruhusu vijana waoe. Wewe sikiliza vizuri, mpe tena. Mpe tena. Wewe unafikiri nakuwekea kitu ambacho kina mashaka? Mpe tena asome. 4:3.
Ungejiita afadhali Ronaldo bana, umechanganyikiwa mapema. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Safi. Ehe. Twende.
Basi oweni
Ndio. Fanyeni. Ehe.
mnaowapenda.
Mpe.
Oweni mnaowapenda. Hivyo si vitu vya kawaida mzee.
Ni vitu vya kawaida.
Kila siku tunaoa watu tunaowapenda.
Ngoja sasa. Asante sana.
Kila mtu anaoa mtu anayempenda.
Kabla umuoe kwanza unafanyeje?
Unatakiwa umpende.
Ukishapenda
Ndio unaoa.
ndio unaoa.
Hiyo kawaida kabisa.
Nani kasema maneno hayo?
Nani kasema hivyo? Hivyo vitu Mungu aliviprogram ndani yetu.
Nani katuambia? Nani katuambia oeni mnao wapenda?
Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu ya.
Ni Mungu mwenyewe. Asante. Kupitia kitabu gani?
Kupitia kitabu gani? Hai, mzee, unisikilize kwa makini.
Ndipo nakupata.
Unajua Mungu kwa umungu wake kuna vitu aliprogram ndani yetu.
Aha.
Kwa mfano, nani alimwambia mtoto ajue anyonye? Yaani ni vitu, ni c'est une programmation, ni aliprogram ndani. Yaani kuoa mtu naye ninayempenda ni vitu Mungu aliweka tu ndani yangu.
Aliweka ndani yako, lakini tunavisoma kupitia nini?
Ndani yangu ya. Tunavisoma kupitia nini? Ule atakuja kuviandika ni kama anaviandika tu, lakini vilikuwa ndani yetu.
Mpe tena, mpe tena. Narudia tena, kila mtu ndani ya dunia hii wakati huu na wakati uliopita anamfuata Nabii Muhammad, hata kama akiwa mkali kama pilipili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya maneno huwezi yapata katika maeneo mengine, na hili utakubali hata ukiwa mbishi utakubali tu. Na hauwezi kuoa mke kwanza, cha kwanza kabisa unampenda, chuma unakiona kabisa kwamba hiki bana kiko vizuri. Baada ya kukipenda ndiyo swala linafuata la kuoa. Biblia haijasema hiyo. Wewe hujaoa utajuaje mambo haya wewe? Soma hiyo. Ehe.
Ama huyo anakulanga na macho,
Huyu anakula na macho, alafu nishamshangaa sana.
mzigo ikianguka,
Alafu kuna mahali huyu anaendaga usiku, anaweka hiyo kofia yake vizuri, watu wasimgundue.
ai tena hatari sana.
Soma hiyo.
Wanabadilisha na kalamu ya red, anaandika leo nani anaumia.
Inasema soma tena kwa mara ya mwisho.
Sema, na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Safi. Ehe.
Basi
Muhammadi, subiri.
naam,
Haya maneno yanatoka katika kinywa safi, kinywa ambacho hakijawahi zungumza upuzi, kinywa tohara, kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Na huu ni ujumbe ulioletwa na malaika Jibril kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe Muhammadi, waambie watu, sio Waislamu peke yao, waambie watu, sio Waislamu peke yao, oeni mnao wapenda. Kwanza penda, pili oa.
katika wanawake, sio wanaume.
Hawa sijaelewa hawa. Saa nyingine hawa. Mpe tena Messi.
Hivyo ni vitu vya kawaida mzee, nimeshakwambia ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida. Asante Messi.
Kupenda mke wako ni kawaida.
Wewe mke unaye?
Ha? Mke atakuja tu.
Lakini huna sio?
Ha? Siwezi sema naye sababu kuna utaratibu ambao sijamaliza.
Hujaoa bado. Hujafuata, ushaanza kupenda wajirani sio?
Ndio.
Tabia yako hiyo. Sasa ngoja sasa.
Hamna.
Qur'ani kupitia Nabii Muhammad inasema oeni mnaofanyeje?
Mnaowapenda kama ndio.
Katika wanawake, sio? Naona tarajia huenda ukaoa 2030, sio?
Ndio. Hiyo ni siri yangu.
Hiyo ni siri yako, naona utafika huko. Sasa wakati huo ukifika hiyo 2030 unayotaka, kwanza kabla uoe itabidi ufanyeje?
Upende.
Baada ya kupenda ndio utafanyeje?
Ndio wewe, hivyo vitu ni Mungu tu kanunua.
Baada ya kuoa si utaweka ndani?
Ndio.
Asante sana. Wapi kwa Biblia? Biblia inawafundisha wafuasi kwanza wapende ndio waoe.
Kwa hiyo wapende na waoe.
Ndio waoe.
Unajua nani mwalimu, kuna vitu nakwambia ni kama haunielewi.
Na sitakuelewa mpaka unieleweshe.
Haunielewi. Mwanadamu kaumbwa na Mungu na kuna vitu Mungu aliweka ndani yetu, aliweka ndani yetu.
Ni safi.
Yaani ameweka ndani yetu na hatuna haja. Kwa hivyo vitu hatuna haja hata vitabu vikue vitueleze.
Haina haja vitabu vikueleze.
Aya, kuna vitu
Lakini utaoa.
ndio.
Kabla ya kuoa utapenda.
Ndio.
Baada ya kupenda ndio uoe. Na hakuna mahali umesoma, ni wewe tu.
Hamna, kabla ya kuoa unatakiwa upende. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Hiyo ndio kumfuata Nabii Muhammad kwa siri.
Sio kumfuata hiyo.
Inna lillahi.
Na sio kumfuata.
Mpe tena. Nikuongeze kitu kingine.
Hivyo ni vitu vya kawaida.
Hivyo ni vitu vya kawaida wapi? Vya kawaida wapi? Hizi ni taratibu alizoziumba Mwenyezi Mungu. Kisha akamshusha malaika aje atuambie. Kisha akavitoa kwa Nabii Muhammad aje atuambie. Wewe unamchukia Muhammad ama unachukia Qur'ani? Mpe maiki.
Mimi sichukii Qur'ani.
Ehe.
Kwanza leo si mimi nimekuomba Qur'ani.
Naam, naam.
Unaipenda Qur'ani?
Nimemwomba alimwambia niletee Qur'ani, akaniahidi kesho.
Atakupatia sio?
Ndio.
Na kuongeza lingine.
Yaani
Mpe huyo 3:45 Qur'ani.
sichukii Muhammad wala sichukii Qur'ani mimi.
Mashaallah, kwa hilo mimi umeniua. Hilo tu umenimaliza. Yaani nikimpata mtu hata kama si Muislamu lakini hana chuki na Qur'ani na hana chuki na Nabii Muhammad, huyo ni muungwana. Huyo ni muungwana. Bado tu kumfundisha aikubali Qur'ani, aiamini, amkubali Muhammad, amwamini. Kama huna chuki sina shida na wewe baba. Tena uko vizuri sana, mpe Messi. E bana, nimekupongeza sana. Kama huna chuki na Qur'ani nimekupongeza.
Tatizo ni nyinyi ndio mna chuki na sisi. Sisi hatuna na chuki na nyinyi.
Sisi hatuna chuki na nyinyi.
Sisi hatuna chuki sababu Muhammad mimi namchukua kama nani? Mimi namchukua kama wale tuliowasoma shule, Socrates, Gabriel Marcel. Kuna watu wale tulisoma shule waliandika vitabu.
Ndio kuharibu.
Tunawaheshimu.
Ndio kuharibu. Mpe sasa huyo.
Tunawaheshimu. Sasa Muhammad naye namheshimu hivyo.
Asante, mpe heshima kabisa. Inasemaje sura ya 3 aya yake 45? Niteremkie hapa nimuonyeshe kitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka tu neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Twende. Aha. Safi. Aha. Asante. Ndio. Na kukwambiaje? Twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia, mwenye heshima katika dunia, na mwenye heshima katika dunia na akhira.
Aha. Twende katika pointi yangu hapo nimpe Messi. Rudia tena. Safi. Mpe sasa. Unamjua huyo?
Namjua.
Kuna mtu anaheshimiwa sana ndani ya hii dunia tunaishi.
Yeah. Anastahili.
Tena baada ya maisha haya kuna maisha ya akhera, na kule pia anapata heshima.
Anastahili kwa Yesu.
Nani huyo? Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Yesu ana heshima wapi?
Anaheshima kwenye dunia inayoonekana na isiyoonekana.
Na akhera ana nini?
Yeah.
Hayo maneno ni ya kitabu gani?
Ni Qur'ani.
Imesema kweli, imedanganya?
Hapo imesema kweli.
Sio hapo, imesema
Hapo imesema kweli.
imesema kweli, imesema kweli kabisa, Haina shaka.
Hapo imesema kweli. Hapo imesema kweli. Hapo ni kweli.
Kwa hiyo Qur'ani ni
Hapo imesema kweli.
sio hapo. Kwa hiyo Qur'ani ni
Siwezi nikasema sababu sijasoma Qur'ani yote. Nimeomba Qur'ani ili niisome.
na hayo maneno tunayasoma yametoka katika kinywa cha nani?
Hawajanipa. Sijui kama ni Muhammad, sijui.
Aliyekuja kutuelezea habari hiyo ni nani?
Wamenisomea kwenye Qur'ani, sijajua
Sio Muhammad. Ukisikia Qur'ani kateremshiwa nani?
Muhammad
Kwa hiyo Muhammad anatueleza kwamba Yesu ako na heshima wapi?
kwenye ulimwengu wa kuonekana na wasioonekana.
Kwa hiyo maneno ya Muhammad kupitia Qur'ani ya kweli ya uongo? Nini?
Ni ukweli.
Ya ukweli. Kwa hiyo Muhammad ni
Hata wahistoria wote wanamkubali Yesu.
Lete swali kakangu, lete
Swali yangu, okay, swali.
swali. Hiyo ilikuwa chai ya jioni na kahawa, na kahawa yake.
Okay, ndio. Ndio.
Na ndio.
Swali yangu nasikia wanamwita katikati nani? Wakati watu wanataja manabii, nilisikia wanamtaja na Muhammad.
Ndio.
Nabii, kuna namna mingi ya nabii, ningependa mnifasirie.
Naam.
Sababu kwanza nikitafuta unabii hata mmoja, sijui kama kuna unabii ambao Muhammad alisema na baadaye hicho kitu kimefanya nini? Kimetimilika.
Vingi sana.
Ipo? Okay mzee, tungependa tuwe wa kweli, eh?
Naam.
Tuwe wa kweli.
Naam.
Isiwe unabii kitu kikio kimeshaandikwa kwenye Bible, yeye amekuja amekirudilia na kimefanyika.
Aha.
Mimi napenda kitu chake pekee ambacho hakina kwenye Bible.
Aha. Ndio.
Alisema kutatokea kitu fulani na kimetokea.
Ndio.
Kama Paulo alivyosema siku za mwisho watu watapenda pesa. Alisema vitu vingi.
Nakupa kitu.
Yeah.
Tulia hapo hapo.
Sijui kama
9:30. Mpe huyo. Wewe sikize vizuri.
umeelewa swali?
Mimi nakupa swali ulilonipa, mfano nataka uthibitishe mwenyewe hapa yaliyosema na Muhammad wakati sasa hivi hapo.
Ndio. Umeelewa swali?
Mpe 9:30 Qur'ani.
Okay.
Kuangaliana hapa leo hamna. Kuangaliana hamna. Anasemaje Nabii Muhammad? Twende
9:30 Qur'an inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
9:30. Aha. Safi. Aha. Wakati anasema Muhammad kupitia malaika Jibril kwamba kuna watu wanasema ambao ni Mayahudi kwamba Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Aha.
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe sasa. Kuna vitu nataka viwe wazi.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Hayo maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu, yakaletwa na malaika Jibril, yakaja kwa Muhammad. Muhammad anatuambia Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hayo maneno anasema Muhammad wakati wake. Sawa eh?
Wakati wa
Wakati wake. Wakati huo anasema maneno haya. Na leo katika dunia tunaishi, je, kuna Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Ukristo ulianza mwaka gani?
Sitaki mwaka huo. Nauliza ndani ya dunia tunaishi, ili yaonekane maneno ya Muhammad si kweli. Wakati tulionao kuna Wakristo wanaodai Yesu ni mwana wa Mungu ama hakuna?
Mzee Muhammad amekuja juzi juzi na alikuwa ameshasikia Wakristo wanamtaja Yesu wakisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Wapo?
Hiyo amerudia tu.
Subiri sasa.
Hiyo sio unabii.
Hao watu wapo ama hawapo?
Si mimi hapa.
Si ni wewe, si ndio ukweli sasa huo?
Ndio, hiyo sio kweli.
Mpe sasa malize, twende. Twende sasa. Ndio wewe sasa, nikupe mfano huo.
Ameingia kwa mtego.
Sasa mimi utaniweza? Twende sasa, maliza, naona shapata hasira.
Nasema hayo ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao,
Ndio. Aha. Mpe, kwani haya maneno nyinyi si ndio mnatamka?
Sisi tunatamka mzee, au kunisikia swali langu?
Nauliza tena, haya si ndio mnatamka kwa midomo yenu kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Muhammad alipozaliwa alikuta watu weko na mwita Yesu mwana wa Mungu.
Mpe amalize, mpe amalize sasa, twende.
Yesu.
baadaye usiseme ni Mungu.
Ehe, inasemaje? Yaani ushahidi uko humu humu, twende.
Haya
Ehe.
ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Haya maneno umeyatamka sasa hivi kwa ulimi wako, endelea.
pasina na kuyapima.
Ehe. Wewe hata hujawahi fikiria haya, unasema tumebobwaja tu ukaondoka na maneno. Twende.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mpe sasa. Kumbe haya maneno kwa mujibu wa Qur'ani mnayaiga maneno ya watu gani?
Unajua kama tunatafuta kutoka kwenye mada, ndio ni kama question yangu umeshindwa kujibu.
Haya, mpe huyo. Mpe.
Yeah.
Kuna vitu viko wazi, hata ukikataa viko wazi kabisa. Maneno yaliyozungumzwa na Nabii Muhammad yapo mengi yanatokea katika dunia hii, yapo mengi, sio moja wala mawili, mengi tu yanatokea, ziko nyingi kabisa.
Na akitaka zingine zinatoka kwa hadithi hiyo, akitaka tutamfunza bure.
Hebu mpe mchungaji maiki, kaka yetu akiendelea. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia nawe
Mzima
ni mzima na Yesu,
mzima na Yesu, wewe na Yesu mzima.
ni mzima na Yesu ya
Una hakika?
kabisa
Umeyatoa wapi maneno haya kwamba wewe ni mzima na Yesu? Umepata wapi
kwa Biblia
andiko? Umeingia mwenyewe, umeingia mwenyewe, kwa sababu umelikoroga, itabidi ulinywe.
ya kwa Biblia, kwa sababu
Wapi katika Biblia wewe ni mzima pamoja na Yesu?
haya Mathayo 15:1.
15:1 Mathayo. Twende.
15:1 kitabu cha Mathayo inasema
Akitoka moja nenda saba hapo chini.
sawa. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako wayahalifu mapokeo ya wazee?
Ehe. Safi. Nini? Ehe. Ndio.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Bana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja.
Nakosea kidogo, Yohana.
Ngoja hilo andiko tamu sana.
Sawa mwalimu.
Hey. Kwa hiyo kuna jamaa hawanawi. Yaani ikitokea chakula na wametoka maeneo yale mengine yale, alikuwa na tishu wa maeneo akapaka mahali papa hapa, na ikitokea chakula
Anachimba hivyo hivyo, anafieka.
alafu typhoid baadaye, magonjwa ya kuhara na kuendesha.
Nasema oh, sijui kuna nini, kumbe tatizo hilo kunawa mikono. Angalia korona vile ilikuja juzi, watu waliamrishwa watumie maji wanawe, kumbe kulikuwa na watu wa hiyo tabia. Anatoa ngapi ngapi?
Yohana 15:1.
15:1, msomee.
Ni ile wimbo yetu, mimi mzabibu, Baba mkulima. Hiyo inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Twende sasa, inasemaje? Aha. Ndio. Mpe. Nani mzabibu?
Yesu mwenyewe,
Mkulima nani?
Mungu mwenyewe.
Wewe unasema wewe ni mzima na pamoja na nani?
Ukisoma chini nasema kaeni ndani yangu,
Soma chini, chini ni matusi, soma tu hivyo hivyo. Msomee. Wapi panasoma chini?
2 nasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili izidi kuzaa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Haya, mpe.
6 anasema sasa, ameruka 6.
Ngapi? 6, twende, alafu ende 7.
Mtu asipokaa nami ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kuyanguka.
Ehe. Ndio. Nini? Ehe. Haya, mpe. Kwa hiyo wewe uko ndani ya nani?
ndani ya Yesu ako ndani yangu.
Na Yesu uko ndani ya nani? Kipi kiko nje sasa hapo?
Hakuna hapo, hiyo ni changa.
Hebu subiri. Wewe uko ndani ya nani?
Mzee hapo hatutapatana kwa siku.
Ngoja tusihame hapo kwanza. Wewe kwanza uko ndani ya nani?
Hapo katika hiyo maandiko inasema hivi, ukiendelea tu itakwambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Final.
Subiri hapo hapo.
Final.
Ulivyokaa hapo nikakuuliza hali yako, ukasema uko mzima na nani?
Na Yesu
Yesu anasema wewe uko ndani ya nani?
nikae ndani yake naye akae ndani yangu.
Na yeye uko ndani ya nani? Nani yako nje hapo?
Hakuna mtu ako nje.
Inna lillahi.
Yes.
Wewe Yesu akuhusu mchungaji wewe.
Hapana.
Mpe hiyo 12 Mathayo. Yesu na wewe ni pamba na moto, ama bangi na polisi.
Mafuta na maji
Tangu lini petroli na moto? Tena inasemaje?
ama Msomali na sembe.
We.
Hivyo inasema 12 inasema majina ya hawa mitume 12 ni haya.
Inasemaje hiyo? Ndio. Anzia 2 unipe raha wewe. Safi. Ehe.
Wa kwanza Simoni, wa kwanza.
Rudia tena. Rudia andiko.
Na majina ya hawa mitume 12 ni haya.
Ndio. Usiyataje. Majina ya mitume 12 ndiyo haya. Nenda 5.
5 nasema hao tenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Twende. Hao 12. Ndio. Aha. Katika njia ya mataifa msiende. Ndio.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Aha. Katika mji wowote wa waungwana ni marufuku kuingia. Endelea.
Afadhali afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Tafadhali. Afadhali. Ehe. Ndio. Mpe sasa. Anaposema yeye yu ndani yangu na kuna wale wako ndani yake, sio wewe bwana. Hapo kuna walengwa ni wakina nani?
Kuna wanafunzi wake.
Hapo waliotajwa ni wakina nani?
Wanafunzi wake.
Ambao ni Wakenya. Ni Wakenya hao?
Sio wa Kenya.
Ni watu wa wapi?
Israeli.
Waisraeli. Wewe unaingilia wapi?
Ni vile kama mimi na wewe kulingana na Muhammad, yeye ni Mwarabu huko na mimi na wewe ni Sasa hiyo
Ndio. Ehe. Sikatai mimi. Mimi ni Mtanzania, subiri Muhammad ni Mwarabu, lakini anatuunganisha hapa, mpe hiyo.
ni sawa. Ni sawa. Hata Yesu anatuunganisha.
Twende sasa vizuri. Anapotuunganisha Muhammad, mpe sasa.
Ndio maana nilikuwa nasema hapo,
Ampe tu maiki nikuonyeshe mahali anatuunganisha Muhammad, sura ya 7 yake ya 158. Sikiliza hiyo 7:158.
Nasema ya ayuha nas
Kisha wanafunzi 12 waliotajwa hapo, hakuna mwenye kala ama mwenye rangi kama yako, lakini sisi kuna mtu anatuwakilisha katika kabineti ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam,
Nikiulizwa mimi na kala yangu hii mbaya, wewe na unaingilia wapi? Tunamuona Bilali, mwambie bwana, tuko hapa sisi.
Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu.
Hao 12 waliotajwa, hakuna Mkenya hapo, hakuna mtu mweusi, hakuna mzungu, hakuna Mchina. Hao ni wana wa Israeli. Sisi tunaunganishwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msomee hiyo inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
Aha. Safi, ndio sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mpe huyu mnazungumza naye nimtambue. Kuna kauli hapo, sio?
Sijaiona.
Hujaiona? Muonyeshe, muonyeshe. Inasemaje? Kuna kauli hapo, umeiona?
Enyi watu.
Enyi watu. Sasa sijawahi jua, nataka kujua leo. Mimi nazungumza hapa ni mtu, ndio nikashika hii maiki, sijajua wewe ni nani.
Wewe ni mtu.
Mimi nimekamata maiki ni mtu. Sasa uchunguzi wangu mimi sijakuelewa wewe ni nani.
Hii hapo ni kujificha.
Sijifichi, mimi nimejitangaza, sijajua.
Kwani unaongea na ghost?
Sasa wewe tangazia watu, mimi niko hapa ni mtu, ndio nikaikamata maiki, na hao wanaosikiliza ni watu, wanasikiliza mimi nikizungumza na watu.
Unaongea na ghost?
Sijajua wewe ni nani.
Ni hivyo hivyo vile unasema.
Wewe nani?
Ni mtu.
Ni mtu. Mpe sasa huyo tusikilize kauli ambayo kauli hii inanihusu mimi.
Sema,
Inanihusu mimi. Kauli hii inakuhusu wewe, kauli hii inamhusu Messi, inahusu wote waliokaa pale, waliotulia pale. Hii kauli inatuhusu wote. Kauli hiyo inasemaje? Twende.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Aha. Enyi watu. Ehe. Nyote.
Hata na hiyo koti yako.
Mpe sasa. Muhammad anaongea na nani hapo?
Si ni watu.
Ni watu. Anaambiaje watu?
Anawaambia ni mtume kwa watu wote.
Kwa asante.
Akina nani?
Wewe hapo.
Niruhusu?
Wewe si umesema ni mtu.
Mimi nasema hivi, na kuuliza swali.
Ukiwa sio mtu, ayuliza.
Uliza swali ni hii. Tunasoma hapa kitabu gani?
Hiyo ni Qur'ani.
Ni Qur'ani, sio?
Ndio.
So kulingana na Qur'ani, mwenye unaielewa vizuri ni wewe.
Ndio. Ehe. Sasa wewe umeelewa.
Sasa hapa sasa nataka kusema hivi, Muhammad anaongea na watu wanaoelewa hiyo lugha ama imani hiyo.
Anasemaje? Ndio. Hapana. Hapana, sio watu wanaelewa hiyo lugha.
Aya, watu.
Rudia tena, rudia tena hiyo. Kisha uniambie hiyo lugha kama hujaelewa. Hiyo lugha ya Kiarabu imefasiliwa, tukaletewa katika lugha ambayo wewe hutopata tabu na mimi sitopata tabu. Tutaelewa nini kimezungumzwa kupitia lugha ya Kiarabu. Anasemaje Nabii Muhammad?
Kiarabu nasema kul,
Kiswahili tu.
najua nasema tunadanganya.
Huyu sasa hata ukimwambia kul anaona ni kitu kingine.
Sema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, aseme enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Ndio. Safi. Safi. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Nyote. Hiyo mpe hiyo lugha hujaelewa.
Dot. Yeah?
Hiyo lugha hujaelewa.
Hiyo lugha naisikia, kuelewa ndio maneno na vile na nyinyi hamuelewani.
Lakini hujaielewa. Ehe. Labda utanielewa tu, mpe tena nikupe lugha ambayo utaielewa sasa. Mpe sasa Biblia ya Kiafrika 15:24. Hapo sasa usipoelewa, hapo sasa nitajua wewe ndio una tatizo. Ikiwa hapo hutaelewa, sasa hapo itabidi nikuelewe vingine kwamba kuna tatizo ambalo linahusiana na mambo ya kidaktari. Inasemaje?
Inasema huyo atakupoteza.
Ehe. Iangalie kaka, inasemaje hiyo?
Inasema 15:24 Mathayo inasema, akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli.
Aha. Ndio. Ehe. No. Tu mpe hiyo lugha umeelewa?
Yeah?
Hiyo lugha sasa umeelewa?
Hiyo lugha iko sawa.
Kwa hiyo kuna yule ametumwa.
Kuna mwenye ametumwa.
Nani huyo?
Kwanza kwa nyumba ya Israeli ni Yesu.
Nani huyo? Katumwa kwa nyumba ya Israeli tu. Nani?
Yesu, hiyo ni ngumu kwako.
Umeelewa hiyo lugha? Sio kwangu, wewe umeielewa.
Hii lugha naielewa kukuliko.
Kwa hiyo wewe umeelewa kwamba Yesu katumwa, sio?
Sio hii maandiko peke yake mzee.
Mpe tena,
Sio hii maandiko peke yake.
mpe tena, mpe tena.
Yeah?
10 na ngapi? 31, 5:31 Matendo. Hiyo lugha utaielewa. Leo nakupa lugha nyepesi, kama ile hujaielewa nakupa nyingine hiyo. Matendo ya Mitume 5:31.
5:31 inasema,
Lugha laini. Safi.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ehe. Safi. Ehe. Maliza. Nini? Nini? Mpe. Umeelewa lugha hiyo?
Si amekuja
Umeelewa lugha hiyo?
hapa nami nataka nikujibu.
Nauliza, umeielewa lugha?
Hii lugha amekuja kwa ajili ya Israeli, wa Waisraeli
Umeelewa hiyo lugha?
Naielewa, wewe ndio uelewi.
Kwamba kuna yule kaja kwa ajili gani?
Kwa nyumba ya Israeli, huyo ni Yesu.
Nani? Umeelewa hapo?
Mimi hapo sina shida, wewe ndio uko na shida.
Mpe tena nikueleweshe. Na kuelewesha tena. 13:23 kitabu hicho hicho cha Matendo.
13:23 nasema
Leo tunatumia lugha nyepesi, lugha ngumu tunawacha. Twende.
katika uzao wake mtu huyo.
Subiri, subiri. Hebu mkono juu Waislamu. Mkono juu, nawaona Waislamu. Leo lugha ni nyepesi, sio? Lugha ngumu leo. Hebu kaka mwenye viatu vya dukani wewe njoo. Kuna lugha unaelewesha. Pita tu, ingia. Njoo kabisa, mimi nakuona ni mtu mstaarabu. Kuna lugha nataka unieleweshe. Njoo, naomba kiti moja. Kiti moja. Kiti moja, lugha hizo.
Vijana amkeni tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Hebu vijana naomba. Kisha hebu dada zangu wawili pale. Ah, sio muende. Ah, la, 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 la. Hebu kiti, naomba lugha hapo. Zieleweke. 5:31 Matendo. Ah, umesoma hiyo sio? Wewe 13:23 kitabu cha Matendo.
13:23 nasema Matendo, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Twende. Aha. Safi. Ndio. Ndio. Aha. Nani? Mpe lugha hiyo. Sio nyepesi.
Naelewa?
Umeielewa?
Iko sawa?
Iko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo katika uzao huo Mungu amewaletea watu gani mwokozi?
Waisraeli.
Yaani nani?
Yeah? Yesu
Yesu, kama alivyofanyeje?
kama alivyoahidi.
Kwa hiyo kulikuwa na ahadi ya Mungu kumleta nani?
Yesu kwa wana wa Israeli.
Wapi? Ilitimia ama haikutimia?
Silitimia
Ilitimia. Baada ya kuja nani?
Yesu
Kwa watu gani?
vile inasema kwa Waisraeli.
Unakataa?
Yeah?
Wewe unakataa?
Aje?
Unakataa hilo?
Sasa hapo ndio sielewi.
Hapo utaelewa. Sasa wewe mahali utaelewa vizuri.
Hapa nataka kusema hivi, nikuulize, kuna swali ambalo nilikuwa mbali lakini nilikuwa naisikia vizuri nikikuja.
Naam bana.
Ulikuwa unaongelelea juu ya Yesu na unabii vile ilikuja ikatimia, ama ikaulizwa Muhammad amewahi toa unabii na ikatimia.
Amtolee nani unabii? Wakati yeye ni nabii.
Unabii wowote amewahi toa na ikatimia.
Amtolee nani sasa?
Sasa ndio nikasikia mumesoma kutoka Qur'ani ya kwamba Yesu amekuja, amezaliwa na mwana na Mariamu mwenyewe na ameinuliwa, ameinuliwa ama ametukuzwa, amepewa cheo, anaheshimika kuliko vyote.
Na. Hiyo ya kuinuliwa wewe ndio unaleta. Hiyo ya kutukuzwa.
Sasa
Wewe usiweke mambo. Ngoja bana wewe. Hebu mpe akusomee hiyo aya.
nauliza hiyo ni 3:40 na ngapi ilikuwa nasoma?
Na utaiona hapo. 3:45. Yaani ikifika kwa Yesu ameinuliwa, ametukuzwa.
Nilikuwa naisikia tu. Si ni sawa hiyo ndio naelewa.
Wewe sio lazima uweke besi katika hilo. Yaani hapa sio kanisani. Hebu msomee hiyo aya inasemaje?
Ikiwa na shida
Kisha uangalie yale uliyokuwa unasema. Kanisani shekhe, hawa jamaa huongeza mambo.
kabisa.
Wewe mimi nataka kuachia maiki. Twende, inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tulitokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Twende. Endelea. Safi. Endelea. La kumwambiaje? Twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. Mpe sasa. Hapo kuna yule amezaliwa, sio?
Yes.
Hakuna shughuli yoyote ilifanyika baina ya mke na mume, sio?
Ni kweli.
Akazaliwa mtoto, sio?
Kweli.
Ako na mama yake anaitwa nani?
Mariamu,
Kisha mtoto mwenyewe anaitwa nani?
Yesu,
Hapo imetajwa Yesu, Isa.
Isa.
Kwa hiyo akitajwa Isa, kwa imani yenu ni nani huyu?
Huyu ni Yesu.
Bila matatizo.
Yeah.
Haya, mpe sasa. Maliza kazi.
Nasema mwenye heshima katika dunia na akhira.
Safi. Maliza. Mpe. Nani huyo?
Yesu
Kumbe anaheshimiwa wapi?
duniani na akla.
Kisha anaheshimiwa wapi? Haya maneno tunayapata kwenye kitabu gani?
Si ni Qurani?
Kwa hiyo Qur'ani imesema kweli ama imedanganya?
Mimi hapa sasa ndio nakuuliza swali.
Wewe sasa, sisi tunakubali Qur'ani imesema kweli. Wewe unasemaje katika hilo?
Swali ni mara mingi mnanichanganya na hata waleo sijapata hiyo, na kama ukiniwezesha kuelewa leo.
Naam.
Yesu huyu mara mingi mnasema kuna Yesu wawili wa Qurani.
Nani anasema maneno hayo?
Hiyo ni kila wakati nawaambianga, lakini nakuuliza hivi, huyu Yesu ama huyu Isa ambaye Qurani inaongelelea ni huyu huyu mmoja ambaye Biblia inaongelelea?
Aha. Ndio. Safi.
Hatujawahi patana hapo.
Subiri Osama njoo. Swali hilo linaulizwa sasa. Baada ya kuona aya, Mungu anasema katika Qur'ani kwamba huyu Isa ako na heshima hapa duniani na akhera. Jamaa akasema hiyo ni kweli kabisa, lakini swali, je, huyu huyu Yesu huyu ndio huyo huyo Isa? E bwana Osama, nipo hapa kwa ajili yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu siwasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii salamu tumeazimwa tu, hii salamu ya janna mnaitikia sawa sawa. Alafu uzuri wa salamu wenyewe kutoa ni sunna, kujibu ni lazima. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Peter.
Peter. Kabla hatujaenda mbali, wacha tumwangalie Peter ni nani.
Si ni mimi ni gava.
1:40 kitabu cha Yohana.
Petero nani huyo?
Wacha tuisome tujue ni nani huyo.
Huyo ndiye huyu.
Wacha tujue.
Inasema 1:40.
Ndio.
Andrea
Soma 42 kabisa.
akampeleka kwa Yesu,
Kuna mtu anapelekwa kwa Yesu.
naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni
Yesu akamtazama. Yesu akasema, akamwambia, wewe ni Simioni tena mtoto wa Yohana, nawe.
mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
Sasa hili jina Simioni Yesu akalitoa, akamuita huyu polepole, akamuita huyu Simioni Kefa.
Tafsiri
Endelea.
yake
Maana ya Kefa,
Petro
maana ya Kefa ni Petero au mpe mike.
au jiwe.
Kumbe maana ya Petero ni Peter, sawa?
Eh? Sijui anauliza aje. Kiswahili, Kiingereza na Kiswahili wewe hapana. Hiyo sio maana.
Kumbe Petero maana yake ni Peter.
Hiyo sasa ni kuchanganyikiwa wewe. Huwezi niambia Kisungu na uniambie Kiswahili. It's the same thing.
Sawa kabisa.
Lakini hiyo sasa
Kumbe maana ya Peter ni nini kwa Kiswahili?
si ni mawe. Jiwe.
Sasa naongea na mawe hapo, acha nijue ni mawe aina gani.
Sasa hiyo ni matusi.
Ah, si matusi jamani, nimemtukana? Ni mimi nimesema huyu anaitwa.
Alikuwa anaambiwa nani?
Tunaangalia neno Peter.
Twende ile hoja tulikuwa. Sasa hapo tukaning'inia.
Asante.
Mimi naielewa hiyo tafsiri kuliko wewe.
Aya, sawa kabisa.
Sasa hapo toka hapo, hiyo unanieleza najua, naielewa, enda kwa hoja.
Kwa hivyo tafsiri ya Peter ni nini?
Hiyo haikuwa hoja.
Aya, sawa kabisa. Sasa umeuliza Peter,
Sasa sitoke hapo. Kwa swali yenye umeletewa hapo ni tofauti. Sasa ukinipeleka kwa jina mimi naielewa.
mawe,
Unanieleza nini? Eleza basi wengine wala hawajui. Lakini mimi najua.
mawe,
Lakini kama unanifundisha chenye najua, twende kwa hoja.
mawe, siitike.
Haikuwa hapo hoja mzee, ni kuchanganyikiwa.
Sawa kabisa. Sasa bwana mawe, umeuliza swali lako, sawa eh?
Kuja.
Nikuje wapi?
Ni sawa.
Yeah?
Ni sawa.
Nikuje? Unaniita? Nimesikia ukisema kuja. Ndio nakuja hapo.
Si uendelee.
Oh. Umeuliza swali. Swali lako umeuliza huyu Bwana Yesu na nini? Hebu rudia vizuri nielewe swali lako sasa.
Swali yangu nauliza hivi.
Unajua ukiwa Peter hali ni mbaya sana.
Ni mzuri wewe ndio mbaya kwako.
Oh.
Nataka niliuliza hivi.
Aha.
Nimesikia Qurani hiyo 3:45 ikiongea juu ya Yesu mwana ama Isa mwana wa Mariamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikauliza swali, ukiingia katika Biblia nayo nasikia inataja huyu Yesu.
Ndio.
Nikauliza swali, kama alizaliwa na akapewa heshima duniani na mbinguni, nauliza huyu Yesu tunaongelelea ni huyu bado ako Qurani ndio huyo, ama sio huyo bado kwa Biblia?
Aha. Ndio. Ndio.
Kama ni huyo sawa, na kama ni huyo ako Biblia na ako kwa Qurani, huyu wa Qurani alibatizwa wapi? Alisilimishwa wapi?
Anwar, ndio swali langu hilo, ndio nimekuja kujibu. Eh? Ndio nimekuja kujibu mimi. Tulia basi. Sasa huyu bwana anauliza, je, Bwana Yesu wa Biblia na Nabii Isa wa Qur'ani ni kitu kimoja? Ni mtu mmoja? Kwa namna Nabii Isa wa Biblia amezaliwa na Mariam Bikra, wa Qur'ani amezaliwa na Mariam Bikra. Mpaka hapo wanaendana sawa sawa, wakiwa katika utoto wao walivyozaliwa ni mtu mmoja. Lakini sasa huyu wa Biblia alikuja akageuka. Kwa sababu gani? Nabii Isa wa Qur'ani anaelezewa sawa sawa. Ukisoma 19:30 Qur'ani, msikilize Nabii Isa wa Qur'ani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, 19:30 Suratul Maryam.
Naam, ndio, naam,
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, yule mtoto akasema,
ndio. Yule mtoto ambaye ndio Nabii Isa akasema nini?
hakika mimi
Hakika yeye huyu Nabii Isa,
ni mja wa Mwenyezi Mungu,
yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu,
Huyu Nabii Isa anasema yeye kapewa kitabu ambaye ni Injili, na huyu Nabii Isa wa Qur'ani kafanywa nabii baada ya kuzaliwa na bikira.
na amenifanya nabii.
Sasa Nabii Isa ama Bwana Yesu wa Biblia wako tofauti ndani ya Biblia. Mfano, Yesu wa Biblia anasema nini? Nisomee katika kitabu cha Yohana 17:3.
Inasema
Huyu ni wa Biblia sasa. Baada ya kuzaliwa na bikira alisema nini? Soma.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Yesu anafundisha watu baada ya kuwa mkubwa, anawaambia na uzima wa milele. Ukitaka uzima wa milele, Bwana Yesu anasema ndio huu.
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe,
Ndio. Sasa Yesu anasema watu wamjue yeye nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Wamjue Mungu wa pekee na wa kweli na
na Yesu uliyemtuma.
Yesu aliyetumwa na Mungu. Mpaka hapo huyo Biblia, huyo Yesu wa Biblia na Yesu wa Qurani ni sawa. Lakini sasa kuna Yesu mwingine ndani ya Biblia. Yesu mgani? Tito 2:13. Ndani ya Biblia kuna Yesu kibao
Tito 2,
13. Sikiza huyo Yesu mwingine sasa. Alafu wewe uniambie unamwamini gani? Unamwamini huyu Yesu ambaye alikuwa ni mtume, au unamwamini huyu Yesu ambaye ni Mungu, au unamwamini Yesu mwingine? Kuna mwingine pia nitakuonesha. Soma andiko.
tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu
na mafunuo ya utukufu wa Kristo nani?
wa Kristo Yesu Mungu mkuu.
Ambaye ni sasa huyu ni Yesu Mungu mkuu, kuna Yesu mtume, alafu kuna Yesu huyu 3:16 Mathayo. Sasa wewe niambie ndani ya Biblia unamwamini yupi?
Inasema 3:10,
16 anza 11 Mathayo
inasema 3:11 inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji,
inasemaje? Soma 16 kabisa kwenye sehemu yake.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa
Naye Yesu, huyu ni Yesu mwingine, alipomaliza kubatizwa mara
mara akapanda
Toka majini,
Akapanda kutoka majini na tazama nini?
na tazama, mbingu zikamfunukia,
Mbingu zikamfunikia huyu Yesu.
akamwona Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu akaja.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ehe. Ndiyo. Endelea.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu
Ikisema nini? Huyu
ni mwanangu.
mpe maiki. Kuna Yesu mwana wa Mungu, kuna Yesu Mungu, kuna Yesu mtume. Wewe unamwamini yupi ndani ya Biblia?
La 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 la. Mzee
Mzee Kenyatta.
huyu, unaona huyu sasa, huyu anaongelelewa hapa kwa Mathayo, huyu anaongelelewa kwa Tito, huyu anaongelelewa Colossians, huyu anaongelelewa hata Revelation. Huyo ndiye naamini.
Hebu kidogo. Unamwamini Yesu kama nani? Unamwamini Yesu kama Mungu au hebu samahani kidogo, nisikize kidogo.
Sahi. Ngoja.
Unamwamini Yesu kama Mungu au unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu au unamwamini Yesu kama mtume?
Nataka nikujibu hivi.
Nijibu.
Twende hivi. Huyu ua imeshuka, yaani roho imeshuka kutoka mbinguni kama njiwa ama ua, alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu.
Aha.
Mbingu gani hii imefunguka?
Swali nauliza mimi, usiniulize swali juu ya swali.
Ngoja ngoja, hii
Nimekuuliza swali na pia, hebu kidogo kidogo, pita, usikue mawe. Nauliza tena, nauliza tena, mimi siitwi Pita.
wewe ndio mawe.
Nauliza tena, kuna Yesu mtume katika 17:3, kuna Yesu Mungu katika Tito, alafu kuna Yesu mwana wa Mungu ndani ya Mathayo 3:16. Unamwamini yupi?
Huyo ni kitu moja tu, ni kitu moja tu. Hiyo naongelea hao watu, unasema watatu, sio watatu. Funguka macho na akili ukaelewe,
Sasa hebu kidogo. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu na
sio mimi. Hiyo Biblia unanifunza
hebu kidogo. Yesu ni mwana wa Mungu na tena ni Mungu.
vile umefundisha,
Hebu kidogo. Biblia inafundisha Yesu ni Mungu na tena ni mwana wa Mungu. Huyo huyo mmoja.
ukumbuke mahali umetoka,
Hebu kidogo.
ukumbuke. Ndio nakwambia, ulikuja ukasema huyu Yesu Biblia inamtaja na inamfahamu kama Yesu ni huyu huyo huyo Qurani inatambua kama Isa mwana wa Mariamu, sawa?
Hebu nimesema hivi.
Kidogo ukakuja ukasema imependuka. Kwani mtu anaweza zaliwa mmoja aanze kujigawa? Hii ni pepo.
Peter, nimekuambia
Uoni kama kuna mchezo hapo?
Peter, nimekuambia Yesu wa Qur'ani anasema yeye ni mtume nabii.
No.
Tukapata pia kuna Yesu wa Biblia anasema yeye ni mtume nabii. Sasa kuna Yesu mwingine tumekuja kumpata ndani ya Biblia sasa. Huyu Yesu wa Biblia mwingine anajulikana kama Mungu, na kuna Yesu mwingine anajulikana kama mwana wa Mungu. Wewe unasema wote hawa ni sawa, ni kitu moja.
Hiyo ni kitu moja unaongelelea
Mpe mic huyu. Rudia andiko la mwisho 3:16.
Inasema,
Mathayo.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Huyu Yesu ametoka kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
akatoka ndani ya maji, na tazama huyu Yesu mbingu zikamfunukia.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Mpe mic. Roho wa Mungu anashuka kama nini?
kama ua mbinguni kwa Mungu
Anatoka wapi? Kwa nani? Na Yesu ndio nani?
ni mwanake, ni mwana wake, ni bado.
Sio Mungu.
It is the same thing we are talking.
Takbir. Sasa huyu Yesu tumeambiwa ndio Mungu mkuu. Sasa huyu roho anatoka, hebu samani, huyu roho anatoka kwa Mungu gani?
Sasa nakuuliza
Na huyu Yesu ndio Mungu yuko hapa chini.
Hapo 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 nataka nikushikanishe polepole. Leo hii kataa kataa hapo kwa hapo, na mbingu inaona. Mnatuambianga Mungu wa sai. Hebu jitoe hapo. Leo imekuwaje unaniambia kuna Yesu mwana wa Mungu mzee?
Mimi unajua ubaya wako ndio huo. Angalia Peter, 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 Peter,
Umenieleza vizuri na masikio yangu haina inta. Usiruke. Leo nieleze mahali Yesu mbingu inamkubali mwana wa Mungu.
Peter, Peter.
Mzee.
Narudia tena. Narudia tena Peter, nisikize Peter. Mimi jamani, nafikiri hapa kuna mtu ana dabu. Iko.
Tunaweza rudia. Sijasema mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
Biblia imesema.
Nimekuambia Biblia yako inafunza kuna Yesu mwana wa Mungu na kuna Yesu Mungu. Wewe ukaniambia wote hawa ni kitu ngapi?
Ni kitu moja.
Ndio mimi nauliza swali langu. Huyu Yesu ambaye yuko hapa duniani ndo Mungu mkuu, na Roho wa Mungu anashuka kutoka kwa Mungu gani?
Kwa Mungu
Sasa Mungu gani yuko huko na Mungu mwenyewe yuko hapa?
hapo ndipo Mungu ako kila mahali.
Ati?
Mungu ako kila mahali. He is omnipresent mzee.
Hebu rudia andiko elewe.
Nataka nikuulize hivi. Wewe uko na baba na mama, sio?
Ndio.
Nataka nikuulize. Huyu baba yako alidonate kitu, mama yako akadonate kitu, ukawa ndio unaitwa jina sasa.
Hapana, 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 hapana.
Umekataa?
Mimi nasema hivi, kama Mungu, nisikilize basi.
Na wakati mmoja ulikuwa wapi?
Peter, kuna mwalimu amesimama hapa ananingojea. Kwa hivyo tulia kidogo. Nakuuliza swali. Nakuuliza swali tena, narudia mara ya pili.
Hiyo imekuwa ngumu.
Hakuna,
Imekuwa ngumu mzee. Kubali tu, inua mikono. Enda pumzika tu, enda ukafanye research.
nasema hakuna mtu hapa anaweza zaliwa ama aliyezaliwa bila Mungu kutaka.
Hapa hakuna kusema. Na
Wewe angalia kidogo. Wewe mfano leo mbegu mbili unaweka ndani ya mchanga, baada ya miezi 3 ya mahindi inakuja inakomaa. Katika ile mbegu mbili kuna miti miwili imeota, na katika ile miti miwili kuna inaitwa nini? Cob
Badala ya kwenda hivi.
kama 4 5, na kila moja ina maelfu ama takriban 800 ya zile mbegu umeweka. Nani amefanya ikawa hivyo? Ni mchanga? Ni wewe? Hapana.
Hiyo ni kazi ya Mwenyezi.
Wewe na baba yako na mama yako walilala tu pamoja, na watu kila siku wanalala, na si lazima walale ndio wapate mtoto.
Sio.
Kama Mungu hataki wewe upate mtoto, hutapata mtoto hata ukacheza kiuno mara ngapi. Sawa? Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Hatuko huko. Mimi nakuuliza swali, tuko pale pale. Narudia pale pale. Tumepata katika Biblia kuna Yesu ambaye ni mtume, kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, na kuna Yesu Mungu. Kwa ufupi, mimi nimpatie mwalimu mwingine, unamwamini yupi?
Nakwambia pilo unaongea hivyo, hiyo ni kitu moja.
Sasa ikiwa ni kitu moja,
Na unaongelea mtu mmoja. Swali yangu ni ama ninataka nikuulizie hapa.
hebu kidogo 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 kidogo, umesema yote ni ngapi?
Kuna mzee, hiyo ni inaongelea kitu moja tu.
Mpe mic huyu. Andiko langu la mwisho 20:17 Yohana, nimpatie mwalimu. Ndio maana nikakwambia usiwe mawe hapo, usiwe jiwe kulingana na jina lako. Unaitwa jiwe na unaonesha hadharani kwamba wewe kweli ni jiwe. Unajua hii jiwe hata ukiongelesha sijui mpaka siku gani, kama Mungu hataki ndio hivyo tena. Soma andiko.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, usinishike mimi, kwa maana
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
sijapaa kwenda kwa Baba, lakini
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
mimi ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Endelea. Ehe, mpe mic. Kumbe huyu Yesu anasema yeye anaenda kwa nani?
Kwa baba yake ni Mungu mwenyewe.
Ambaye ni nani? Na huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu kina nani?
Sisi.
Kwa hivyo Yesu, hebu samani, hebu pole pole basi.
Hii ni Biblia unasoma.
Yesu ana nani?
Ana baba.
Ana nani mwingine?
Huyo huyo ndiye Mungu.
Kwa hivyo Yesu ana Mungu.
Huyo huyo baba ndiye Mungu.
Hebu kidogo, Yesu ana Mungu eh?
Huyo mmoja tu.
Nakuuliza, Yesu ana Mungu?
Ako.
Yesu ana Mungu wake,
Yupo, si unasikia vile inasema?
na yeye ni nani?
Na yeye ni Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Labda Anwar atakuelewa zaidi.
Hiyo hata
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hiyo hata hataelewa. Hiyo hutaelewa. Sawa.
Waislamu, takbir. Lazima aseme hiyo hutaelewa kwa sababu haieleweki. Yesu ndo Mungu Na ndiye mwana wa Mungu, na ndo haieleweki sasa. Kwa sababu wewe ni wewe na wewe ndo baba yako. Kwa hivyo ukiambiwa enda umlete baba yako unajileta wewe, mpe.
Mawazo ya mwanadamu tu, mawazo ya mwanadamu unatumia tu.
Haya rafiki yangu, tulia wewe. Next nani hajauliza swali pale? Mpe huyo next. Huyu mwingine huyu amejishika huyu. Umeuliza swali?
Mimi nimeuliza swali lakini sijajibiwa ninavyopenda.
Unataka ujibiwe vile unavyopenda.
Na no, sijajibiwa.
Uliuliza nini?
Nimeuliza kwenye Bible yetu inasema utamjua nabii wa ukweli wakati ataleta utabiri na hiyo utabiri itimilike.
Na kabisa.
Ndivyo Bible inasema. Sasa nimeuliza Muhammad kama ni nabii wa ukweli
Hiyo mahali ambayo inasema nabii ataleta utabiri itimie, ulisoma wapi kwa Biblia?
kwenye Bible, mimi nitakupatia.
Toa kwanza ndio swali yako iwe valid with evidence. Nabii si lazima atabiri. Mfano, hebu subiri kidogo. Si kila nabii lazima atabiri. Yohana alikuwa nabii, sio nabii?
Yohana. Unaongelea Yohana gani?
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, si nabii?
Ni nabii.
Alitabiri nini?
Yeye alitabiri mambo ya mwanakondoo wa nani?
Si walizaliwa wakati mmoja, atatabiri aje mtu ako na yeye? Wakati Mariamu ako na mimba ya miezi 6, tayari huyu naye anakaribia kuzaliwa. Wamepishani miezi miwili mitatu peke yake. Wamezaliwa wakati mmoja na ni cousins. Nisikize kidogo.
Okay.
Ni cousins, wamezaliwa same time, same place.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Okay.
Huyu amezaliwa kwa mama na huyu amezaliwa kwa ndugu ya mama. Elizabeth mama yake Yohana na Mariamu walikuwa ni cousins.
Yes.
Huyu Mariamu wakati ameenda kumtembelea Elizabeth, tayari Elizabeth alikuwa na mimba. Mariamu aliporudi nyumbani, Elizabeth akasikia Mariamu pia ana mimba, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa nani atatabiri mwenzake wakati wote ni age mate?
Okay.
Sasa nasema hivi, alitabiri nini Yohana?
Okay. Okay, mimi nataka nataka kukuuliza, yaani umekubali kama Muhammad
Wacha mpe ile kitu Muhammad ametabiri nikuonyeshe, mpe.
Okay.
Utasilimu nikikuonyesha?
Wewe si nionyeshe.
Ngoja kidogo, nauliza hivi, utasilimu? Mpe basi nikuonyeshe 31 Qur'ani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul Rum.
Inasema
Suratul Rum, sura ya 30 aya ya kwanza.
baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe sikiliza vizuri hapo na usome sharhi.
Alif Lam Mim. Warumi wameshindwa
Naam. Warumi wameshindwa
katika nchi iliyo karibu
katika nchi iliyo karibu.
na nchi ya bara Arabu, nayo ni Sham.
Naam.
Nao baada ya kushindwa kwao
Nao baada ya kushindwa kwao hawa Warumi watarudi washinde.
watashinda katika miaka michache. Amri ni ya Mwenyezi Mungu.
Unaona Mtume ameletewa Qur'ani akaambiwa hawa walioshindwa watakuja kushinda, na kweli ikaja ikatokea vita, wakaja wakashinda. Soma sharhi sasa.
Sura hii imepata jina katika bishara inayoeleza
Imepata jina katika bishara, katika utabiri inayoeleza
kuwa Warumi watawashinda
Warumi watawashinda Waajemi,
Waajemi ambao wakati ilipotolewa bishara hii
ambao wakati ilitolewa utabiri huu na Mtume Muhammad, wao Warumi
wao Warumi walikuwa wameshindwa kabisa
walikuwa wameshindwa kabisa na hawakuwa na tamaa watakuja kushinda katika hiyo vita zinazokuja.
na milki zao zimekwisha ingia mikononi mwa Waajemi.
Waajemi walikuwa washawapiga Warumi. Endelea.
Sura hii inajulikana kuwa ya Makka
Sura hii sasa inajulikana kuwa ya Maka
na ilishuka katika mwaka wa 6
na ilishuka katika mwaka wa 6, hiyo ni karne ya 6 katika kalenda ya Hijria
au wa 7 kabla ya Hijra.
au wa 7 kabla ya Hijra. Endelea.
Warumi ni watu wa zamani waliotawala milki kubwa, mji wao mkubwa ukiitwa Rumi, yani Rome, nao uko katika nchi ya Italia.
Warumi. Endelea. Endelea. Nao na uko katika nchi ya Italia.
Kulikuwa ugomvi baina ya falme mbili, Rumi na Ajemi, ulioanza katika mwaka wa 602 AD.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Na katika mapigano hayo Waajemi waliwashinda Warumi.
Naam. Ehe.
Habari za kushinda Waajemi zilipofika Makka, makafiri walifurahi sana, maana Waajemi walikuwa wakiabudu masanamu kama wao.
Eh. Naam. Eh. Naam.
Makafiri wakasema kuambia Waislamu, Wakristo, watu wa kitabu kama nyinyi.
Eh. Naam. Eh. Mpe kwanza. Kwanza hii kisa, kama umesoma tarikhi historia, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na falme ya Waajemi, Persian Empire. Ushaisikia Persian Empire?
Bado sijawahi kusikia.
Na
Bado sijawahi kusikia.
haya sawa, Babylonian Empire na Roman Empire.
Ndio. Yeah. Babylon, yeah. Yeah.
Hawa Roman Empire walikuja wakaja wakapigwa wakati wa Mtume zama zao, wakaja wakapigwa na Persian Empire na wakawakapcha.
Okay. Okay.
Kisha Mtume akaja akaletewa habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa hao waliopigwa Warumi hawa watakuja baadaye kupigana na kuwapiga hawa wa Persia na watashinda.
Okay. Okay.
Na Warumi pamoja na Wakristo hawakuamini. Baadaye Mtume kaondoka, miaka zikapita, na baadaye zikatokea hizo vita, na hao Warumi waliotabiriwa kuwa watashinda wakashinda kweli.
Okay.
Umenipata vizuri? Ni utabiri huo, ziko nyingi.
Nimekufuata.
Mtume huyu katabiri, subiri.
Okay.
Nzuri ni tusikufundishe sisi. Siku hizi knowledge iko at the tips of your hands.
Ndio.
Enda tu ugoogle the prophecies Muhammad made in his lifetime. Sawa eh? Nisikize, usiokuwe mwepesi kuongea. Au unataka kuongea ninyamaze?
Mimi sio nataka unipe hata tatu tu, tatu.
Sasa nakufundisha, sikiliza, nasema hivi, wewe umeniuliza swali na kufundisha, sikiliza.
Okay.
Kwa mwanafunzi mzuri, kama unataka kuelewa. Kama ni ubishi, sitaki ubishi.
Hata mimi sitaki ubishi.
Andika prophecy ya Mtume Muhammad. Unaona hizi magorofa marefu marefu hizi? Hizi marefu hizi. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna gorofa. Mtume katabiri zama za mwisho zitakuja kujengwa magorofa marefu marefu. Na saa hii zipo na hazipo? Zipo. Mtume katabiri mpaka ala ya mawasiliano ya masala ya simu, na leo ipo. Katabiri mambo mengi, mambo ambayo wewe leo ukielezewa moja baada ya moja itakuwa ni ngumu wewe kuyaelewa, lakini aliyatabiri zama zake na leo imetokea mengi sana. Aya,
Hivyo unaniambia niende nitafute, niende ni Google, hakuna tatizo.
enda Google, enda ufanye research.
Okay, poa.
Aya, mbadilishane na huyu mwingine. Aya, sawa. Au huyu mwingine, wewe ushaongea? Bado hujaongea? Aya, enda kaa pale. Kiti rudi nyuma kidogo wewe. Taslimu. Rudisha nyuma kidogo tu. Hapa hapa nyuma. Hapa mbele tu. Ama kaa tu hapa, haina shida. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua.
Eh.
Unaonaje uwe Muislamu? Unaonaje uwe Muislamu?
Ai, bado.
Bado mpaka lini?
Kwanza wewe ulinipea mtihani. Ndio naenda nasoma na kuja na kuuliza.
Ehe.
Nasoma na kuja na kuuliza. Kwa mwisho asi mpaka ishe.
Mpaka iishe.
Inaweza isha hata kesho sababu inaweza kuwa question yako ya mwisho itakuwa kesho.
Na ukasilimu.
Ama nikamake maamuzi hapo sasa kulingana na vile utanijibu.
Mashaallah. Waislamu takbir. Hawa ndo wanaume. Anasema umenipa niende nifanye research, nafanya kila siku nakuja nauliza, hata kesho inaweza kuwa ni swali ya mwisho nikafanya maamuzi. Sawa sio sawa? Basi sio kama Abu Jahal, hakuna siku atakuja hapa kuja kujifundisha kazi, kuuliza maswali tu. Haya, sijaongea na wewe, naongea na Abu Jahal yule wa Arabuni, Maka na Madina huko.
Sawa. Kwanza
Haya, swali yako ni gani rafiki yangu?
before nikuulize swali, umesema umempea huyu, umemwambia aenda Google. So umeruhusu hata mtu anaweza Google na usifike siku nyingine ukatae.
Kwa masala ya prophecy peke yake.
Si prophecy peke yake. Vitu mingi sababu simu zile zenye zinakubalika sawa, zenye hazikubaliki na zenye sio ni Google.
Kwa hivyo unataka Google?
Yaani siku nyingine usikatae, useme hiyo.
Haya sawa. Wewe peke yako ndo nakuruhusu ku Google.
Sasa nataka kukuuliza. Sasa mwalimu,
Haya, watu wengine marufuku ku Google. Wewe na huyu, nyinyi wawili tu.
nimesikia
Abu Jahal haruhusiwi.
kwanza mwalimu, nataka huyu anisomee aya mbili, yani verse mbili ndio nikuulize swali.
Una swali ya kuuliza? Ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Verse gani na gani?
Anisomee Matthew 28:16 Na Mark 16:15.
Ehe. Haya, mpe akusomee. Na kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu, this is the right moment. If there is anyone who wants to join Islam, kuna huyo, na kama kuna mwingine pia aje. Nampatia nafasi asikilize kidogo, na kama yuko mwingine ana swali pia tunamkaribisha. Kama yuko mtu ana swali tunamkaribisha, na kama kuna mtu anataka kusilimu pia tunamkaribisha. Uliza swali, mtu asilimu. Soma aulize.
Inasema Mathayo 28:16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Inasemaje? Aha. Ehe. Naam.
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Eh. Ehe. Eh. Naam.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Eh. Ehe. Naam. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe. Naam. Ehe. Bas, swali yako. Mark pia msomee 16:15 sijui. Hiyo hapo msomee tu hapa, ameshajifungulia nafikiri.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Naam. Naam.
Na ishara hizi zinafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watato.
Ehe. Mpe ashamaliza. Swali yako.
Sawa mwalimu.
Naam.
Yesu mnasema ni mtume wa Wanaisraeli.
Kwa wana wa Israeli.
Hatupingi. Pia Muhammad ni Mwarabu na alikuwa na maswahaba wake, alikuwa Maka, Madina, alikuwa na maswahaba wake. Sasa Yesu amepea wanafunzi wake amri wapeleke hii injili duniani kote ama mataifa yote. So nataka unipee aya kwa Korani. Muhammad anaruhusu watume maswahaba wake hii neno ama hii injili ama hii Korani ipeleke, sababu kila mara mnasema hiki ni kitabu cha ulimwengu mzima.
Haya. Haya sawa.
Wapi kikaletwa Kenya? Wapi kikapelekwa nchi zingine?
Haya basi, sikiza basi. Kwanza, Yesu ni Myahudi, ametumwa kwa wana wa Israeli, aya iko. Muhammad ni Mwarabu, lakini ametumwa kwa watu wote kama vile alivyosema Allah, qul inni qul ya aya inasemaje? Qul ya ayuha nas inni rasulullahi ilaikum jamia. Iko wazi. Aya nyingine Allah anasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan. Aya nyingine wama arsalnaka illa kafatan linnas. Swali yake siyo hiyo. Swali yake wapi Muhammad karuhusu maswahaba wake Qur'ani ifikishwe kwa kila mtu, kila inayemfikia Qur'ani imfikie. 6 aya yake ya 19 Qur'ani
6:19 inasema baada billahi minashaitani rajim, inasema sema waulize kitu gani ushahidi wake ndio mkubwa zaidi?
inasemaje? Ehe. Naam. Sema. Ehe. Naam.
Kisha asema ujibu Mwenyezi Mungu, basi yeye ndiye shahidi baina yangu na baina yenu, na Qur'ani hii
Ehe. Kabisa. Basi. Ehe. Ehe. Wewe sikiliza, na Qur'ani hii
imefunuliwa kwangu
imefunuliwa kwangu ili
ili kwa hiyo nikuonyeni nyinyi
kwa hiyo ni kwenye nyinyi Waarabu
na kila imfikiayo.
na kila imfikiayo mpe. Umesikiza maneno?
Nimesikiza.
Imesemaje?
Mwalimu si amesoma hapo, siwezi kataa vile amesoma. Na kila imufikiaye sawa.
Imesema hivi, mtu yeyote atakayefikiwa na Qur'ani, kwa hivyo hiyo Qur'ani ni onyo kwake, sawa? Kila mtu, kila imfikiaye, hakuna mtu ameachwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hivi baada ya kumwambia Muhammad, Muhammad anaambiwa waambie hii Qur'ani ni kwenu nyinyi na anyone that reaches to him, sawa, ama to her. Ikimfikia mtu yeyote Qur'ani ni kwa ajili yake. Natoa aya ya mwisho sasa, 39 Suratul Zumar aya ya 41. Soma hiyo pia.
Inasema baada billahi minashaitani rajim, sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Hiyo ndio ataelewa vizuri zaidi. Sisi umeteremshiwa Muhammad kitabu hiki ya Qur'ani ili ya watu wote mpe.
kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya nani?
Ya watu wote.
Kwa ajili ya watu.
Wote.
Unaona sasa?
Mwalimu, Endelea, sipingi.
Bado sijamaliza wewe. Hiyo ni ushahidi wa pili. Ushahidi ya tatu mpe 81:27. Si umeuliza wapi Qur'ani kwa ajili ya watu wote? Ama si mtolei? Nakupa one after the other mpaka uelewe. Ukishaelewa usilimu. 81:27.
Haikuwa hii Qur'ani
Wewe sikiliza nyingine tena. Haikuwa hii Qur'ani
ila ni ukumbusho kwa walimwengu.
kwa watu wote. Mpe. Qur'ani ni kwa ajili ya watu.
Wote una sipingi, endelea tu.
Subiri sijamaliza.
Endelea.
Nipe aya ngapi?
Moja.
Injili ni kwa ajili ya watu wote.
Mwalimu, mimi nimekupea. Yesu anatuma manaswara wake katika ulimwengu kupeleka hiyo habari, si ndio?
Hiyo ni nasema hivi. Aya uliyotoa Yesu alisema endeni kwa mataifa yote mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Sijakataa.
Uko sawa.
Sasa ile mataifa yote ina tafsiri yake. Mimi sijaenda kuenda kuuliza mataifa yote ni nini.
Sasa
Nipe na ngoja sija. Ama unataka nikutafsirie maana ya mataifa yote?
mimi
Mataifa yote, Israeli ni mataifa 12. Mataifa 10 na ngapi?
hajasema 10, mataifa yote.
Nasema hivi, Israeli ni mataifa 10 na ngapi?
Ni 12.
So Yesu ametuma wanafunzi waende kwa mataifa yote ya Israeli. Subiri kidogo nimalize, maneno ni yangu. Sasa mimi nitatoa aya. Injili hairuhusiwi kupelekwa kwa asiyekuwa Myahudi, wala neno la Bwana Yesu aliruhusiwi kufikiwa na mtu asiyekuwa Myahudi. Nikimaliza kutoa hiyo evidence, sasa wewe unatakikana upinge, utoe ya kupinga hiyo evidence. Ya kwanza 10:5, soma hiyo Mathayo. Wacha nianze kutoa ndani ya Biblia yenu. Injili ni kwa wana wa Israeli peke yao, hairuhusiwi kupelekwa kwa asiyekuwa Mwisraeli. Soma hiyo.
Inasema
Wewe sikiliza huko wewe. Sikiliza, hiyo ni andiko yako ya Biblia yako, sio yetu. Usije ukaenda ukasema na Waislamu wamesoma Qur'ani.
hao thenashara
Yesu hao wanafunzi wake 12, wale ashabu wake 12, maswahaba wake.
Yesu aliwatuma
Yesu akawatuma. Wewe sikiliza hayo maneno. Yesu akawatuma.
akawaagiza
Tena anawapa amri, anawapa maagizo, anawaagiza wale wanafunzi wake.
akisema, katika njia ya mataifa,
Akasema maneno haya, katika njia ya wasiokuwa Waisraeli, njia ya mataifa
katika njia ya mataifa
kama Kenya, Tanzania na nchi nyingine. Ati nini?
msiende.
Anasema msiende njia ya mataifa,
Inaendelea ikisema, wala katika mji wowote wa Wasamaria
wala wala katika mji wowote wa Wasamaria. Wasamaria ni neighbors ya Wayahudi, msifanye nini?
msiingie,
Amekataa mpaka neighbor. Wewe uko mbali kabisa. Amekataa mpaka neighbors. Endelea. Afadhali
na katika afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
afadhali wa Israeli mpe. Hii ni maneno ya Yesu.
Sikatai.
Amesema njia ya mataifa msiende, kwa Wamasamaria, yani majirani wetu, msiingie.
Sawa.
Afadhali shikeni njia ya kwenda kwa kina nani?
Kwa nyumba ya Israeli.
Israeli. Kwa hivyo Yesu injili yake anatuma watu waende wahubiri Israeli. Je, ikitokea watu waende kwa mataifa, nini itafanyika? Je, wanafunzi washawahi kuhubiri injili ya Bwana Isa nje ya Israel? Nauliza bado Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 11:19. Mpe asome. Tuangalie sasa wale waliochukua ile oda walitekeleza au hawakutekeleza. Tunaangalia sasa wanafunzi waliopewa orders na Bwana Yesu kama walitekeleza hiyo oda ya kutoenda Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika na Asia na hata majirani zao, kama wasiingie hata Arabuni. Falastini majirani yake ni wapi na wapi? Lebanon, Saudi na wapi kwingine? Iraq. Hizo nchi zote Yesu amesema msiingie, bakini hapa hapa Falastini kwa Wayahudi. Sasa je, wale wanafunzi walibaki pale pale au walienda nje? Soma hiyo sasa.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike
Basi wale waliotawanyika wakasafiri hata Foinike na Kipro ambayo ni ndani ya nchi ya Falastini na Antiokia
na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
wasilihubiri lile neno ila
ila kwa Wayahudi peke yao, ila kwa Wayahudi peke yao, ila kwa Wayahudi peke yao.
ati nini? Ati nini? Mpe. Hawa ni wale wanafunzi wakawa hawahubiri isipokuwa kwa Wayahudi, Wayahudi peke yao.
Sawa. Peke yao. Umemaliza?
Bado sijamaliza, wacha kiboko kule, one after the other.
Si ni kure.
Kwa nini wanahubiri injili kwa Wayahudi peke yao? Soma Mathayo 10:23 imprimanto. Soma aya, soma sharhi.
Mwalimu, mbona usinipee
Mpe amalize na kufundisha mpaka uelewe.
Mimi nataka umenifundisha.
Ngoja, bado sijamaliza.
Nataka kukupea andiko ili nikupinge kulingana na umesema nikurekebishe mahali unataka.
Wewe utani ngoja kidogo, sijamaliza, wacha amalize kwanza, utanipinga baadaye, sio mimi, unapinga Biblia yako.
Sawa, nitakupea sawa.
Mpe asome. Wayahudi waliokuwa wanafunzi wa Bwana Yesu wakawa wanahubiri kwa Wayahudi peke yao. Swali inakuja tu ya kimsingi, hawa walihubiriwa na nani? That means walihubiriwa na another party ambayo sio hawa wanafunzi. Soma hiyo andiko.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini Yesu anasema nyinyi wanafunzi wangu wakiwafukuza katika mji huu wa Bethlehem,
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
endeni Jerusalem, kwa maana ni kweli nawaambia mimi Yesu,
hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtamaliza miji hii ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Yesu anasema Israeli inawatosha, hamwezi maliza, msiende out. Soma sharhi sasa.
Ujio huo wa mwana wa Adamu
Kuja kwa Yesu Kristo
hauhusiki na dunia nzima, hauhusiki na dunia nzima, hauhusiki,
ati nini? Ati nini? Yesu hahusiki na dunia nzima, bali
bali huwahusu Waisraeli peke yao.
nini? Ati nini?
Hauwahusu Waisraeli,
Bali
bali huwahusu Waisraeli peke yao.
Mpe sasa. Sikiza vizuri.
Sawa.
Nimetoa maandiko.
Kabisa.
Kuja kwa Bwana Yesu hahusiki na dunia nzima, bali unawahusu Waisraeli.
Sawa. Sawa. Sawa.
Waisraeli,
Sawa peke yao. Na kulingana na maandiko umetoa ni Waisraeli peke yao.
sema vizuri, Waisraeli
Sawa.
Sasa subiri, hizi maandiko nimezitoa ya kwamba Injili ni kwa Waisraeli peke yao, Yesu ni kwa Waisraeli peke yao, hahusiki na dunia nzima. Ni ya kweli, ni ya uongo?
Hayo mambo yote umesema kwa Biblia ni kweli.
Kwa hivyo Yesu hahusiki na dunia?
Sasa si ati hausiki. Kulingana na hiyo mwalimu sasa.
Mpe arudie. Mpe arudie. Rudia, rudia, mpe arudie. Mpe arudie.
Kulingana na hiyo maandiko umesema uko sawa.
Wewe. Si hahusiki. Rudia tena. Lazima ukubali haki wewe. Anayehusika na dunia nzima ni mmoja peke yake, ni yule ambaye Allah alisema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huyo ndo dunia mzima. Huyu mwingine ni wa huko peke yake. Mfano wake Yesu ni MP na Muhammad ni president, na wote ni ulil azmi min ar-rusul. Utaweza wembe my friend? Soma andiko.
Ujio huo wa mwana wa Adamu hauhusiki na dunia nzima.
Kuja kwa Yesu Kristo mpe, tunaambiwa hahusiki na nini?
Kulingana na maandiko umetoa na dunia nzima uko sawa.
Haya. Kwa hivyo Yesu hahusiki na dunia mzima.
Sasa wacha nikwambie uko sawa.
Haya, niambie sasa.
Sasa nataka ndio hata swali yangu hujanijibu, lakini umetoa maandiko na umefundisha vizuri. So nataka asome hiyo Mark 16:15 afike 18 alafu nikwambie.
Haya, mpe asome. Kwa hivyo hii ndio inapinga ile sasa. Haya, piganeni na Biblia yenu huko, sisi haituhusu. Anayetaka kusilimu ndo anatuhusu. Wa kusilimu yuko wapi? Kaa pale. Nani mwingine yuko tayari kusilimu? Kaa hapo. Chukua kiti, kaa hapo. Nani mwingine yuko tayari kusilimu? Na watu walete istighfar. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah ni mwenye kusamehe. Leta toba, mtu anaingia katika dini. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Who else is ready to be a Muslim? Nani? Nani ako tayari? Nasikia mimi huko. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Mmoja yuko tayari hapa. Nani mwingine? Nani mwingine yuko tayari? Abu Jahal ati ako tayari kuwa Muislamu? Tutawacha da'wa, tunafunga spika tunaenda.
Tutakuwa tumemaliza kazi. Haya rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Anan.
Ongea kwa sauti. Jina ya nyumbani unaitwa nani?
Anan.
Unataka kuwa Muislamu? Nyumbani ni wapi?
Mara.
Marara. Oh, wewe ni Samburu? Oh, Samburu ni watu wazuri sana. Wanasilimu Samburu, wanasilimu Masai, Turkana, wote wanasilimu. Sasa shika kwa mkono wa kushoto hiyo microphone. Kulia onyesha moja. Shika kwa hii mkono mwingine, onyesha moja hivi. Haya, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
la ilaha illa an la ilaha
an la ilaha illa Allah
illa hu illa Allah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan
Muhammadan Muhammad Muhammad
Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi
kwa kuamka kwa dini,
bila ya kulazimishwa,
bila kulamishwa, bila
bila ya kulazimishwa,
kulamishwa kwamba
ya kwamba hakuna anayepasa
hakuna anapasa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Allah, na nimekubali ya kuwa Muhammad ni mtume
Nimekubali ya kuwa Muhammad nimekutume
wa Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu wa Mungu
wa Mungu, na
na Isa Yesu nimekutume na nabii kwa Mungu.
Isa Yesu ni mtume na nabii wa Mungu. Bas, mashallah, Waislamu takbir. Aya, ushakuwa Muislamu tayari. Jina ungependa jina gani? Jina.
Omar,
Ungependa kuitwa nani?
Omar,
Umar. Mashallah. Haya, waambie pale nyuma Wakristo bye bye. Waambie Wakristo bye bye. Waambie bye bye. Sema bye bye.
bye bye.
Sema Abu Jahal bye bye.
Abiyai, bye bye.
Yaani Abu Jahal katika zile shahada ameshuhudia watu wanaingia katika dini zimefika 500, hata 1000, hata 10,000 imefika, anaona watu wanaingia tu. Yeye naye moyo wake umekuwa giza na black. Hakuna siku anaamua tu asilimu. Ile siku Abu Jahal atasilimu. Mashallah. Haya, chukua kiti kuja upande huu, peleka mic kule. Waislamu takbir. Nataka huyu anunuliwe kanzu. Mashallah, dinta alusagalai ya kamiski kada kamiskisa. Kamis ya ibina. Nani atanunua kanzu? Mashallah, shekhe wangu ashachukua hiyo kheri. Mashallah, takbir. Allah nasema hivi, si nimetoa andiko mimi.
Mwalimu, hata swali nimekuuliza hujanijibu. Mimi hujanijibu swali nilikuuliza.
Yako nilijibu kitambo.
Ulijibu wapi aliwaruhusu wapeleke hiyo injili ulimwenguni?
Si nimesoma, sio Injili ni Qur'ani.
Hiyo Korani ulimwenguni.
Mtume anaambiwa hii Qur'ani nimepewa niwahubirie nyinyi.
Wala alikuwa na wao.
Nasema hivi na kila imfikiaye.
Na kile imufikiaye.
Kwa hivyo ruksa ametoa Qur'ani iende kwa wale na anyone that itamfikia, ambaye moja katika watu iliyowafikia ni wewe.
Kwa nani? Mwalimu, kwanza samahani kama nakupisha.
Ampe au sikosee, mpatie kwanza msomaji, mpe msomaji.
Nataka sikose dakika moja alafu nimpe.
Utasoma dakika moja, mpe aya ile nimesoma, rudia 6:19. Kisha huyu ana swali nafikiri, huyu mwenye kofia, mbishane hapa, rudi pale. Wewe kuja upande huo. Mtoto wa Abu Jahal akae na Abu Jahal. Amemtenda wewe kwa silimu mwezi wa 3. Abu Jahal amemtia nini inaitwaje? Virus mpaka jamaa anashindwa. Aliahidi kusilimu mwezi wa 3, akaenda mwezi wa 4, akasema mwezi wa 5, sasa tuko mwezi wa 7. Mashaallah. Haya. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Erastus.
Erastus. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Una swali au ungependa kusilimu?
Nina swali.
Uliza swali.
Mimi kama Mkristo nikisoma kitabu changu cha Biblia napata ya kwamba kulikuwa na unabii Ya kwamba kulikuwa na mtoto kijana ambaye angezaliwa kupitia bikira,
Yes. Ehe. Bikira Mariamu
virgin.
Virgin,
Ukisoma kitabu cha Isaya 7:14 napata ya kwamba kuna yule kijana ambaye atazaliwa.
ni kweli, sina shida. Swali yako, swali yako.
Swali ni hili, napata ya kwamba pia Waislamu wanaamini ya kwamba pia Yesu alizaliwa kwa bikira, na ningependa kupata mtazamo wako, kwa nini yeye azaliwe kwa bikira na sio mtu mwingine?
Kabisa. Naam. Naam. Okay.
Yes,
Sasa nakujibu na unisikilize kwa umakini sana. Kwanza, Yesu sio wa kwanza kuzaliwa miujiza. Kwanza, kuzaliwa na bikira ni miujiza, lakini he is not the first person, neither the last person. Hiyo ni one. Two, nisikize vizuri, ukiniitisha evidence nitakupa. Pili, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam bila baba na mama. Huyo ni Adamu, alimuumba, hakuna baba, hakuna mama. Kweli uongo?
Kweli kabisa,
Akamuumba Hawa mkewe kutokamana na Adam bila mama, si ni kweli?
kweli.
Kwa hivyo ana baba ambaye ni Adam kwa sababu ametokamana na Adam, lakini hana mama, si ni kweli?
Nani hana mama?
Huyu Hawa mkewe Eve. Eve ameumbwa kutokana na one rib ya Adam.
Yes,
Kwa hivyo tayari ako na mtu ametokana naye, lakini hana mama, si ni kweli?
yes, ndio.
Huyo ni kiumbe wa pili. Kiumbe wa kwanza hana baba na mama. Wa pili anaye baba ametokamana naye, lakini hana mama. Kiumbe wa tatu ni mimi na wewe, tuko na both parent, baba na mama. In creation sasa imebakia Mwenyezi Mungu atimize, aumbe mwanadamu hana mama, lakini this time hana baba, kwa sababu mwenye baba tunaye, hana mama. Mwenye hana wote wawili tunaye Adam, mwenye ako na wote wawili tunaye. Sasa katika creation ya Mwenyezi Mungu imebakia sasa aumbe mwingine, mama ako naye, baba hana, kuonyesha uwezo na ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Sawa, akamuumba Yesu sasa, akamuumba kutokamana na Mariamu, lakini hana baba. Inaitwa miujiza, na Waislamu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuumba anavyotaka, anaweza akaumba anavyotaka kwa uwezo wake. Mariamu ilikuwa ni sababu tu, na Adam kuumbwa kutoka kwa udongo, udongo ilikuwa ni sababu tu. Mungu ana uwezo wa kumuumba Adam bila udongo, kwa sababu yeye ndo ametengeneza udongo. Ile Eve kuumbwa kutoka katika nini inaitwaje, rib kwa Kiswahili inaitwaje? Mbavu ya Adam, ile ilikuwa ni sababu tu. Mimi na wewe kuzaliwa na baba na mama, kuenda wakaingiliana tukapatikana, pia ni ile ni sababu tu. Ana uwezo wewe ukazaliwa bila baba na mama, sawa eh? So Yesu kuzaliwa bila ya baba kupitia Mariamu, ile ni uwezo wake, na Mariamu ni sababu tu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu moja katika masiku aliulizwa kuhusu masala haya, akasema Mungu wangu ana uwezo wa kumuinulia Ibrahimu watoto, sio kutoka kwa mwanamke wala sio kutoka kwa mwanaume, bali kutoka kwa mawe, na mawe haiwezi kuzaa mtoto. Kuonyesha Mungu ana uwezo. Ushahidi 3:9 Mathayo, soma hiyo uone uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake.
Inasema 3:9 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema mwalimu 3:9,
Ehe, naam,
wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba
wala ehe, wewe sikiliza, msiwaze mioyoni mwenu tunaye baba. Endelea.
ndiye Ibrahimu,
Au mkasema Ibrahimu ni baba yetu. Endelea.
kwa maana
Sasa sikiliza sasa, kwa maana nataka jiwe ndogo, hebu jiwe, hebu leta hii jiwe nimfundishe mtu leo. Weka hapa sasa. Hii na tunafundisha mpaka na mfano muelewe uwezo na ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kudra ya Allah. Kwa maana
nawaambia ya kwamba
Yesu anasema, nawaambia ya kwamba
Mungu aweza katika mawe haya
imetajwa neno uwezo, Mungu aweza katika mawe haya.
Kumuinulia Ibrahimu watoto.
Kumwinulia Ibrahimu watoto mpe. Yesu anasema wachana na mimi kuzaliwa na Mariamu ni mwanamke. Mungu ana uwezo kumpatia Ibrahimu watoto kutoka kwa nini?
Mawe.
Mawe ikizaa mtoto haisemekani hii ni mtoto wa mawe, kwa sababu mwenye amepewa huyu mtoto ni nani? Ibrahimu. Itasemekana ni mtoto wa nani? Ibrahimu. Vile vile uwezo wa Mungu anaweza kumpa Mariamu mtoto bila mume. Ndo fikra analeta Yesu kuwa msishangae mimi nimezaliwa bila baba.
Lakini swali,
Mungu ana uwezo kama vile alivyokuwa na uwezo kumpa Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe, vile vile ana uwezo kumpatia Mariamu mtoto ambaye ni mimi Yesu bila mume.
yes. Yes, na sikatai hivyo kwa sababu ni Yesu alisema hivyo, lakini pia tunaangalia context ya Kenya alikuwa anazungumzia wakati alikuwa anasema Mungu anaweza jiinulia watu kutoka kwa mawe, kwa sababu walikuwa wanamkataa kama nani?
Umeelewa sasa? Naam. Naam.
Walikuwa wanamkataa kama mtu ambaye alikuwa ametoka kwa Mungu. Lakini swali yangu ni hili, ulikuwa umehepa.
Hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wayahudi walikuwa wanamkataa Yesu kwa sababu mbili, na zote hazihusiki na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sababu ya kwanza, walikuwa wanaogopa Yesu achukue utawala, ufalme, kwa sababu walikuwa wanajua katika utabiri atatokea katika nyumba ya Yuda mtawala ambaye ni mfalme. Unanisikiza vizuri? So fear yao ilikuwa ni politics, kwamba Yesu might be a king. Utawala ukaenda kwa Yesu akawa mfalme juu yao, na hawa makuhani na wazee wa Kiyahudi ndio walikuwa wanatawala. Umenipata vizuri eh? So wakawa wanampinga Yesu na kuweka propaganda kwa sababu wanaogopa Yesu awareplace wao.
Na sikatai.
Hiyo ni one. Subiri, hiyo ni one.
Yes.
Two, walikuwa wanampinga huyu Yesu kwa sababu utawala ukiondoka watakosa zile maslahi, watakuwa wao ni irrelevant, wakaona huyu anapinga maslahi yetu. Umenipata vizuri eh? So ile personal interest yao na ile fear yao ndio wakawa wanampinga nayo Yesu.
Nadhani nikisoma Biblia yangu Yesu alikuwa anakataliwa kwa sababu alikuwa anafanya ama anasema mambo ambayo ni ya Mungu, kama kusamehe dhambi, kama kufanya miujiza katika siku ya Sabato na hayo mambo yote.
Hatuna shida yoyote.
Lakini swali ilikuwa hili, na sijui kwa nini hujajibu.
Ehe. Aurudia swali yako.
Swali ilikuwa tumepata ya kwamba kuna utabii ama kulikuwa na prophecy ya kwamba Yesu ama ya kwamba kutakuwa na yule kijana ambaye atazaliwa kwa bikira.
Yes. Naam.
Na mtazamo wangu katika Mkristo naelewa ya kwamba huyu ambaye anazaliwa kwa uwezo wa Mungu kupitia bikira ni kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo Mungu alikuwa anataka kulitenda.
Naam. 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 Naam.
Na tunaambiwa ya kwamba ukisoma Isaya, ningependa asome Isaya 7:14.
Itasomwa, tumalizia kwanza maneno yako. Ehe.
Inasema ya kwamba huyu kijana ataitwa Emmanuel, kumaanisha Mungu pamoja nasi.
Naam. Haya.
Haya, na huyu kijana ambaye, kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona ya kwamba haikuwa tu miujiza, kwa sababu ni miujiza peke yake, ilikuwa na kusudi, na kusudi lilikuwa atimize hilo kusudi.
Haya, ngoja tukubaliane kidogo. Maneno yako yote ni mazuri. Hata sisi tunakubali Yesu alitabiriwa na Muhammad alitabiriwa na manabii walitabiriana. Hatuna shida hiyo. Kwa huyu atakuja nyuma ya huyu, hatuna shida hiyo. Je, huyu Yesu mbali na kuzaliwa kwa miujiza, yeye huyu Yesu kwa fikra unavyoona wewe unamtukuza zaidi ni Mungu?
Ni Mungu.
Kwa hivyo walitabiri kuna Mungu atakuja kuzaliwa na mwanamke.
Yes. Soma Isaya.
Sina shida, nimekubali. Haya, tuje tumuanalyze sasa Yesu kuwa ni Mungu.
Yes. Yes.
Huyu Yesu ambaye ni Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Ni yeye.
Haya, sawa. Na ndiye aliyeumba Mariamu.
Ni yeye.
Kwa hivyo Yesu ameumba Mariamu.
Ndio.
Okay, tukubaliane kabisa, tunaenda polepole.
Haya.
Wakati Mariamu yuko duniani, anajua Mungu wake ni Yesu, si ni sawa?
Yes. Aha.
Baadaye huyo Yesu ambaye ni Mungu wa Mariamu akabebwa na Mariamu ndani ya tumbo yake, sawa?
Yes. Ndio.
Kwa hivyo Mungu yuko ndani ya tumbo ya nani?
Alikuwa ndani ya tumbo ya Mariamu.
Mariamu si ni binadamu?
Ndio.
Si anafaa kuabudu na anafaa aombe.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu anaomba, anasema Mungu wetu, baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni.
Lakini Mariamu anajua Mungu ashatoka mbinguni, yuko wapi?
Ako kwa tumbo yake. Ehe, sawa, endelea, endelea.
Kwa hivyo atasema Mungu wangu uliye wapi?
Sawa. Aha. Ah, tumbo yangu. Aha.
Utupatie nini?
Aha.
Nini?
Haya, nilikuwa nataka ngoja, ngoja, ngoja Anwar.
Subiri wewe, subiri, subiri nimalize, subiri nimalize.
Usifanye kuwa monologue.
Namaliza kwanza, namaliza. Sasa wewe ukaja ukamwona Mariamu sasa. Wakati wa Mariamu sasa. Mariamu ana nini?
Kona mimba.
Na wewe unafaa uabudu Mungu, sawa? Mungu yuko wapi?
Mungu ako kila mahali.
Wakati huo yuko ndani ya nani?
Ni Yesu mwana ambaye alikuwa ndani ya tumbo ya Mariamu.
Oh, kwa hivyo Yesu ni mwana, sio Mungu.
Ni Mungu pia.
Okay, huyo Mungu pia sasa ako ndani ya subiri.
Yes. Kwa sababu mimi
Ako ndani ya tumbo ya nani?
ya Mariamu.
Badala ya kusema Mungu wangu uliye mbinguni, wewe uliyemwona Mariamu.
Wacha.
Subiri, wewe uliyeona Mariamu, utasema Mungu wangu uliye tumbo ya nani?
Wacha nikujibu. Na isikuwe monologue, ikuwe dialogue. Unipe wakati, sawa sawa.
Anakupa wakati. Mimi nataka tu utufundishe tu, tubadilishe sasa.
Haya. Haya, sawa. Haya, wacha nikufundishe.
Tumempata Mariamu ako na mimba.
Haya.
Hatusemi tena Mungu wetu uliye wapi?
Yeah.
Uliye wapi?
Mbinguni.
Tunasema Mungu wetu uliye katika tumbo ya nani?
Haya, wacha nikujibu.
Wewe.
Wacha nikujibu Anwar.
Yaani jibu. Hata logic haingii.
Mungu katika Biblia kuna wakati ambapo ukiangalia kitabu cha Genesis, kuna wakati ambapo alikuwa anakuja katika shamba la Edeni. Na sio kumaanisha ya kwamba alikuwa tu hapo kwa shamba la Edeni. Alikuwa mbinguni. Mungu ako kila mahali.
Mimi sina shida hiyo.
Na mimi kama Mkristo, sikiza,
Sina shida hiyo. Nasema hivi. Hiyo si utamaliza, angalia.
unaweza ngoja nimalize tafadhali.
Hata sasa hivi tunaamini Mungu yuko hapa.
Haya.
Hatuna shida. Kwa sababu Mungu ni spirit. Haonekani, sawa eh? Kwa kuwa haonekani, tunasema yuko wapi? Kila mahali.
Okay, umesema Mungu ni spirit.
Ni spirit, haonekani. Lakini subiri wewe nimalize.
Katika mtazamo wako kama
Mungu ni spirit. Lakini aliyekuwa ndani ya tumbo ya Mariamu ilikuwa ni binadamu mwenye damu na nyama. Akaja akazaliwa, akatairiwa.
Haya.
Umenipata vizuri?
Yes.
Huyu ndo sasa tunasema huyu peke yake. Kwa sababu ni binadamu, si Mungu. Sasa mimi namaliza ya mwisho.
Aha.
Mara ya mwisho.
Yes.
Logic kabisa.
Yes.
Mariamu amebeba Yesu ndani ya tumbo.
Ndio.
Na Yesu ni Mungu.
Ndio.
Mariamu huyo ni binadamu, si Mungu. Ama ni Mungu pia?
Ndio. Mariamu ni binadamu.
Akakuwa emotional.
Aha.
Akapiga red card. Si unajua dawa ya panya?
Mhm.
Akakunywa. Akapata miscarriage. Unajua tunatafuta all way possible eh?
Aha.
Mariamu akipata miscarriage, mtoto atafanyaje?
Atatoka.
Atatoka.
Yes.
Akiwa amefanyaje? Amekatika katika.
Aha.
Kwa hivyo ikitokea hiyo, ungekuwa na Mungu leo wewe?
Sasa Anwar, hiyo haikutokea.
Sasa haya, hiyo haikutokea.
Hiyo haikutokea. Alafu haya, wacha nikwambie.
Haya sawa. Subiri, subiri, subiri. Haikutokea hiyo. Haya, tuende nyingine iliyotokea. Mariamu ni mwanamke amezaa mtoto. Miezi 9 amebeba mimba. Wewe ulibeba mimba ya Yesu hata siku moja?
Wacha nikuulize.
Utaniuliza tu. Wewe uliwahi mimba ya Yesu hata siku moja? Hapana, si ni kweli? Nani amebeba mimba ya Yesu?
Mariamu.
Miezi ngapi?
Tisa.
Akisema huyu ni mtoto wangu nimemzaa mimi. Ajuaye uchungu wa mwana ni mama. Akisema Wakristo sitaki mumwabudu msimfanye Mungu. Wewe ungekuwa na Mungu?
Wacha nikujibu Anwar.
Ungekuwa na Mungu?
Wacha nikujibu.
Jibu
Mimi kama Mkristo sijasema ya kwamba Mungu
ni Yesu.
hapana, si hivyo nimesema. Wacha kuweka maneno katika mdomo wangu.
Ulisemaje niambie?
Nimesema hivi, Yesu ni Mungu, kuna Baba na kuna Roho Mtakatifu. Yule ambaye alikuwa Mungu wangu ambaye alikuwa ndani ya Mariamu ni mwana, na hiyo sipingi.
Amegeuka sasa, sasa amebadilika sasa.
Kuna Roho Mtakatifu na kuna, hebu nisomee.
Hebu kidogo. Mungu ni ngapi? Ngoja mbele. Ngoja usini confuse. Ngoja wewe usini confuse.
Mungu ni mmoja na ana utatu wake.
Huyu Yesu si ni Mungu?
Ndio.
Yuko duniani ni Mungu
Yes.
ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni mwana wa nani?
Yeah. Ni mwana wa Mungu.
Na yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Na ako na baba yake.
Nature yake ni Mungu.
Tunaelewana? Nasema hivi, siongelei nature, naongelea Yesu. Naongelea a person.
Yes.
A person.
Yes. He is the son of God.
Naongelea a person.
Yes. The person.
Siongelelei. Nasema huyu person Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Yes. Yes.
Na ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ako na baba yake ambaye ni mwingine, sio yeye.
Ako na baba. Yes.
Hao ni wangapi?
Wawili.
Baba yake pia ni Mungu, sawa?
Ndio.
Na yeye ni nani?
Yeye ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Na kuna Roho Mtakatifu.
Tutakuja kwa Roho Mtakatifu, hatujafika. Tumalizane na hawa wawili kwanza. Yesu ni Mungu na ako na baba yake ambaye pia ni nani?
Mhm. Yes.
Ni nani huyo?
Ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Wawili.
Na sisi tunaamini Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na hao ni wangapi?
Wawili.
Na Mungu si ngapi?
Si wawili.
Manake hao wawili kuna moja si nani?
Sasa Anwar, sikiza, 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 sikiza.
Anaelewa sasa. Sasa
Mimi sijasema ya kwamba Yesu ni Baba.
Mungu ni wawili. Sijasema ni baba, nimesema hivi.
Mimi nimesema ya kwamba Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hebu tukubaliane. Umesema unaitwa nani? Unaitwa nani? Ngoja, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Erastus.
Yesu sio baba.
Ndio.
Baba si ni Mungu
Baba ni Mungu.
ambaye sio Yesu, si ni sawa?
Ndio.
Na Yesu si ni Mungu ambaye sio baba, si hivyo?
Yesu ni Mungu. Yeye sio Baba.
Hao ni wangapi?
Wawili ni mmoja.
Na Mungu ni ngapi? Kwa hivyo kuna hao wawili, mmoja ambaye si nani?
Na yeye mwenyewe ndo alisema, sikiza, sikiza,
Subiri. Subiri wewe, tusisonge mbele. Hawa wawili, subiri.
ukitumia logic yako, hapana, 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 ukitumia logic, ngoja.
Subiri, logic yangu tunamalizana. Imeadhiniwa kuja kesho.